Vizuizi vya Injili. Vizuizi vya uinjilisti na jinsi ya kuviondoa. Jambo la kwanza, uoga. Uoga ni moja ya vizuizi vikuu vinavyofanya Wakristo wengi ama waamini kushindwa kufanya uinjilisti. Wanaogopa, wanahofu vile watakavyofikiriwa na kutendewa na watu. Watu wengi wanaogopa kufanya uinjilisti kwa sababu katika akili zao wanafikiria vile watakavyotendewa na watu, kukataliwa, kupigwa, kuuawa, kufedheheshwa. Shetani anatumia roho ya woga, roho ya hofu kukuletea ili uanze kujiuliza uliza kwamba watanipokea vipi? Sasa nitasema nini? Watanifanyaje? Je, watanipiga? Je, wataniua? Watanifikiriaje? Unaanza kuona wangapi wameanza kupata haya maswali walipotaka kushuhudia tu, unaanza kufikiria kichwani kwako, sasa itakuwaje, nitasemaje? Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Nipo mimi nipo kwangu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa mkweli. Asante kwa kuwa mkweli. Baba, Mungu akubariki. Asante kwa kuwa mkweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Hata kama umejaa namna, shetani atakuja atakwambia, sasa unaenda, itakuwaje? Utasemaje? Watakuonaje? Hautapigwa, watakuua. Kwani hujasikia wenzako kule wameuawa? Shetani anahubiri, analeta hii roho ya oga unapoanza kumshirikisha mtu Injili. Sasa uoga ni kizuizi. Kwa unaanza kuona hichi ni kizuizi, shetani anazuia. Tunaangalia vizuizi vya uinjilisti na jinsi ya kuviondoa. Kwa hiyo shetani anazuia watu wasimpokee Bwana Yesu. Na ili kuzuia, hamkamati yule unayeenda kumwambia, kwa sababu hayupo kwa Yesu, kesha kamatwa tayari. Mtu yeyote ambaye hana kwa Yesu tayari kesha kamatwa, hana Yesu. Maana yake anashughulika na wewe kuanza kuleta vipingamizi vya Injili. Vizuizi ama tunaweza tukaviita vipingamizi vya Injili, kwamba anaanza kukuletea mahubiri ya kukuogopesha kushindwa kufanya kitu fulani. Sasa hii watu wengi kama hujafahamu maana yake, utatii ile sauti na utapita bila kusema neno. Maana yake hichi kimefanyika kuwa kizuizi cha Injili unapoenda kufanya. Unajua tunazungumza mambo very common. Yaani nazungumza mambo ya kawaida ambayo ninavyozungumza hata wewe ndani mwako unasema ya kweli hili waga linatokea. Kwa hiyo hichi uoga ni kizuizi. Na kama uoga basi uoga ni roho, na kama ni roho ni lazima tushughulike nayo. Jamani, amina. Kwa hiyo tunaangalia vizuizi vya Injili na namna ya kushughulika navyo ama namna ya kuviondoa maana yake. Kwa sababu Mungu ametutaka tuwe na moyo wa ushujaa. Kitabu cha Yoshua 1:9. Yoshua 1:9. Yoshua 1:9. Yoshua 1:9. Yoshua ni kitabu ambacho kiliandikwa baada ya Kumbukumbu la Torati, baada ya Musa kuwa ameandika yale mambo yote, na baadaye akati anafariki, anamwachia uongozi Yoshua. Na Yoshua wakati huo alikuwa ni kijana mwenye nguvu, alikuwa ndo anachipukia, hodari, alikuwa mwaminifu. Mungu waga hachagui watu ambao sio waaminifu. Mungu anatamani watu wake wawe waaminifu. Yoshua alikuwa mwaminifu, alikuwa hodari, alikuwa mwelekevu. Nikisema mwelekevu kama unafahamu. Musa kati ya watu ambao alikuwepo nao alikuwa na vijana wengi. Lakini kati ya vijana wengi kuna watu wanakuwa wana sifa, kuna mmoja anakuwa aggressive zaidi ya mwingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme unaona kuna mtu alikuwa anaitwa Absalom. Alikuwa ni jemedari huyu. Sulemani alimweka juu ya familia ya baba yake yote. Biblia inasema alikuwa ni hodari, alikuwa ni mtu mwenye bidii. Unaanza kuona palikuwa pana vijana wengi, lakini huyu alikuwa ni mtu mwenye bidii. Kwa ile bidii ikamfanya akasema, huyu anafaa. Kwa hiyo kwa namna hiyo Yoshua pia alikuwa ni moja ya vijana hao wenye bidii.
Lakini walikuwa waelekevu, walikuwa waaminifu. Kwa hiyo anachaguliwa huyu kuchukua nafasi ya kuongoza wana wa Israeli, na tunaanza kuona baada ya hapo ya kuvuka ule mto wanaenda katika mji wa Yeriko. Na nitakwambia kitu gani ambacho kilitokea hapa. Kwa hiyo kwenye Yoshua 1:9 tunaanza kuona ni mwendelezo wa hadithi ama historia ile ile ya wana wa Israeli. Kwa hiyo iliishia kwa Musa, baada ya Musa kuwatoa inaishia kwa Musa, alafu inaendelea kuanzia kwa Musa kufariki, anaichukua Yoshua kwa ajili ya kuendelea kuwapeleka wana wa Israeli sehemu ambayo Mungu alikuwa amewataka wafike. Kwa hiyo Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Kwa anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake ni nini? Maana yake baada ya kupewa majukumu, shetani alianza kumhubiria, huwezi, tashindwa. Ni sasa kama hujawahi kuendesha gari ukaendesha kwa mara ya kwanza, unasikiaje ile pressure ndani? Huo ni mfano rahisi tu. Okay, achana na gari. Gari unaweza ukajipa moyo. Pikipiki. Hujawahi kuendesha pikipiki. Wewe ni baskeli tu kila siku. Alafu umepewa pikipiki kwa mara kwanza, chukua pikipiki uendeshe. Unajisikiaje? Hata kama ulikuwa unaendesha masam trailer, zile semi trailer zile, ukipewa pikipiki na hujawahi kuendesha, hofu. Haimaanishi kwamba wewe sio hodari. Umekuwa hodari katika magari makubwa na vitu vingine, lakini kuna kitu tu kinakuingia, unaanza kuona unaogopa. Hata kama wakikuelekeza hapo unafanya hivi, hapo unafanya hivi, unajua instruction zote, lakini unajikuta ile roho ya woga, hofu inaingia. Kwa hiyo anaposema uwe hodari, sio kwamba Yoshua hakuwa hodari. Moja ya sifa ambayo ilimfanya achaguliwe pia ni kuwa hodari. Lakini shida ni kwamba unapokuwa umepewa jukumu fulani, tayari kuna sauti zinakuwa zinakwambia wewe sidhani kama utaweza, au unaanza kujiuliza mwenyewe, mimi nitaweza kweli? Na moja ya sifa ambayo ilifanya achaguliwe pia, alikuwa sio muoga, lakini alipopewa uongozi tayari unaanza kuona anaogopa ile nafasi ya uongozi. Sasa Mungu anamwambia, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa hivi ndivyo ambavyo Mungu anatutaka. Kwa hiyo unapoenda kufanya uinjilisti na ukakutana na hichi kizuizi cha injili, kumbuka Yoshua 1:9. Je, si Bwana aliyekuamuru wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, maana yeye yuko pamoja na wewe kila uendako. Kila uendako manake kila unakopiga hatua kuelekea, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa tumeangalia kizuizi cha injili ni uoga, namna ya kukishughulikia. Kumbuka Yoshua 1:9 kwamba Mungu ameahidi kwamba yeye yuko pamoja na sisi kokote tuendako. Kwa hiyo wewe amini tu, ili kuishinda ile hofu, amini kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Hata nikipigwa yeye anapigwa pamoja na mimi, kwa sababu Yesu anakaa ndani mwangu, napigwa naye. Kama nikienda wakinisikiliza, wajanisikiliza mimi, wamemsikiliza Mungu. Yaani jitoe wewe kwenye position, muweke Mungu. Hii itakusaidia sana kuona kwamba sio wewe unayefanya, bali ni Kristo ndani mwako. Jamani, amina. Muhimu sana kukumbuka hili. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yohana wa kwanza 4, Yohana wa kwanza 4:4. Yohana wa kwanza 4:4. Yohana wa kwanza 4:4. Kwa mtume Yohana anaandika, anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hiyo hasemi mtawashinda, mmewashinda tayari, kwa sababu Yesu alishashinda. Jamani, amina. Yesu alishashinda, na kushinda kwake yeye anakaa ndani yako.
Maana yake unapoenda lazima wewe unajua kwamba mimi ni mshindi. Lazima wewe unajua mimi ni mshindi. Wewe ukiwa unafikiria kwamba ndo naenda kupigana, utafeli. Tunapokuwa tunatoka kwenda kushuhudia twende kupigana, sisi tulishashinda, lakini tatizo linakuja kwenye uelewa. Unafahamu kama ulishashinda? Kama ufahamu hivyo, utaongozwa na oga na hofu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuanza kuisemesha nafsi yako. Yohana anasema kwamba nyinyi mmeshinda tayari, aliyekuwa ndani mwenu ni mkuu sana kuliko yule aliyekuwepo duniani. Maanake ninapoenda kumkabili mtu na kumwambia habari za Yesu, nina uhakika aliyokuwa ndani mwangu ni mkuu kuliko yule aliyekuwa ndani yake yeye ambaye hajampokea Yesu. Kwa hiyo maana yake yule tayari ameshatiishwa kwangu. Tulienda sehemu kwenye kundi letu, tulienda kumhubiri, akatoka bibi mmoja. Alipotoka bibi mmoja, tulipomsalimia tu cha kwanza kidogo, yeye ndo akaanza kutuhubiria sasa. Ana maneno huyo, akaanza kuambia habari ya bandari mbili. Mimi nilikuwa sielewi anazungumzia nini. Mimi najua kuna bandari mbili tu. Sema ehe, ngoja nitafikiria itakuwa moja ya Dar es Salaam, moja ya Malindi Zanzibar. Ngoja niangalie nakoelekea. Na hiyo bandari unachagua mwenyewe kuwepo hapa. Ukiwepo hapa ndio unachagua utaenda kushukia kwenye bandari gani. Nikasema ehe, naona huu mchezo mzuri, ngoja endelee kuusikiliza. Nimekaa namsikiliza tu. Akaendelea akasema mtu akifa moja kwa moja aenda kwenye bandari. Kwa hiyo anachagua bandari akiwepo hai. Nikasema ehe, tuende. Sasa yule mimi nilimuelewa vizuri sana. Yule alikuwa amekamatwa, yani anazungumza jambo ambalo alikuwa yani yeye sasa ndo anahubiri. Alafu sasa baadaye nikamuuliza hizo bandari ndo zipi? Akasema mimi najua bandari mbili. Anasema hata akija mtu akaniambia kuna bandari 10, hiyo mimi siamini. Mimi ninaamini kuna bandari mbili. Akasema ya kwanza motoni, ya pili peponi. Akasema hizi mbili ni bandari. Watu wanashukia hapo. Baada ya kutoka hapa duniani, yani kama upo kwenye usafiri, yani unaenda kushukia kwenye bandari fulani. Kwa hiyo akaniambia bandari ziko hizi mbili. Ya kwanza ni motoni, ya pili ni peponi. Sasa ili ushukie kwenye bandari mojawapo ya hii ni lazima uchague wewe ukiwepo hapa duniani, nataka ende nishukie bandari gani kwenye safari ninayoiendea. Nikamstaajabu sana yule mama, nikamwangalia nikawa namshangaa Mungu. Sema huyu mama, kwa sababu hawa ndio watu ambao waga wanaamini wanaweza wakawaombea watu waende mahali pema peponi. Lakini huyo huyo mama ameanza kuhubiri, anasema kwamba kuchagua ni hapa duniani. Nikamstaajabu sana Mungu. Jamani, si mambo ya ajabu haya? Sijui kama wenzangu tulikuwepo jana mlielewa hichi kitu. Unajua kama ulikuwa unasikiliza sikiliza tu kwa kawaida unaweza kama usielewe. Lakini kama ukiwa connected unaelewa. Sasa nikashangaa nikasema mbona tukutana nao watu wengi wanasemaga kwamba mambo mema ndio yanampeleka mtu sehemu fulani. Sasa baada ya kusema hivyo akaanza kuambiwa habari njema. Alipoanza kuambiwa habari njema, kumbe kwa kuna mwanae wa kike yuko ndani. Akatoka akafungua mlango akawa anasikiliza. Aliposikiliza kwa kitambo, bibi alikuwa mpole. Baada ya yale maneno akaanza kusikiliza sasa ujumbe ambao ulikuwa unatolewa pale. Sasa yule mama alipotoka, yule dada akamshika yule bibi akamwambia, bwana njoo ndani bwana, hao wanalipwa hao, hao wanalipwa hao. Kizuizi. Bibi akasema, ah, kumbe nyie mnalipwa eh. Lakini naamini kwamba neno kalisikia.
Yeah, kabisa.
Neno lifanya nini? Alisikia. Lakini kwa nini nimetoa mfano? Nimetoa mfano kwamba aliyekuwa ndani mwako ni mkuu. Yaani ukifika sehemu wakati mwingine Mungu anaanza, badala ya wewe kuanza kusema, yeye ndo anaanza kusema. Kwa hiyo inakurahisishia pa kuanzia. Sasa alipoanza na bandari mbili, sikuwa nashirikisha mimi. Lakini ningekuwa nashirikisha mimi ningeanzia pale pale kwenye hizo bandari ambazo amezisema yeye. Jamani, amina. Ningeanzia hapo hapo kwenye hizo bandari ambazo yeye kaanzia. Sasa sikuwa nasema mimi. Nilikuwa nimetoa nafasi mtu mwingine ashirikishe. Kwa hiyo akaanza kuhubiri pale na kumpa maneno ya Mungu, lakini ndani mwangu nasema yani mimi ningeanzia hapo hapo alipoanzia yeye. Hapo hapo kwenye bandari hapo. Ndio naanzia hapo hapo. Kwa umeanza kuona alipoanza kusema habari ya bandari, kama huko rohoni unaweza kuanza kuona, umeona mimi nimekuja kuhubiri, hataki kunisikiliza na nini, unasema haya basi sisi tunaenda na nini. Shetani huwa analeta hii mitego, inakuwa ni kama kizuizi.
Sikiliza kwanza anasema nini. Alafu muulize Roho Mtakatifu katika hicho anachosema, ninaweza nikasema neno gani? Yaani naweza nikatumia nini? Tumia silaha ile ile anayokuja kukupiga nayo. Jamani, hamna watu waliopita JKT hapa kwenye yale mafunzo ya jeshi? Kupambana na mtu mwenye silaha. Maana yake askari anakuwa na uwezo, kama ana silaha anaweza akamnyang'anya adui silaha, afu akaitumia silaha ya adui kumwangamiza adui. Very technical. Kwa hiyo hofu ama woga ni silaha ya shetani. Hawezi kukuua nayo, lakini anakutisha nayo. Ni sawa na bunduki isiyokuwa na risasi. Hawezi kukuua nayo, lakini anakutisha nayo. Lakini ukimnyang'anya hiyo, ukiishika wewe risasi ipo. Akishika yeye risasi hamna. Unaweza kumteketeza yeye kwa kutumia silaha yake. Kwa nimetoa huo mfano kuona kwamba kile kilikuwa kinaonekana kama kizuizi tusiseme injili, lakini mimi sikukitafsiri kama kizuizi. Kwa nini? Kwa sababu najua aliyokuwa ndani mwangu ni mkuu, alafu sisi tumekwisha kushinda. Na alivyokuwa anasema mimi nikalitafsiri ile jambo kwamba ananisaidia kuhubiri, maana tayari ameshajua kama ziko bandari mbili. Jamani, amina. Lakini kimsingi hii roho pia wakati mwingine ni ya kuikemea. Unajua tunatofautiana level. Wakati mwingine ukiona hii pressure iko juu sana ya kuogopa kuhubiri, bro, sister, mama, ingia kwenye maombi. Kwa sababu anasema yeye hakutupa roho ya oga na hofu, bali roho ya, si ndivyo neno linavyosema?
Na mwenye haki ni jasiri kama simba.
Kwa hiyo nini kinatokea? Ukianza kuona kiwango chako cha kuogopa ni kikubwa sana, bro, neno linaenda kinyume na hiyo hofu yako. Kwa hiyo hakikisha unaingia, sikwambii usiogope, sikwambii usiofu, kwa sababu hili ni jambo ambalo wewe mwenyewe unajitengenezea. Unawezekana ikawa iko ndani mwako. Kwa hiyo siwezi nikakwambia uache kitu ambacho kiko ndani mwako. Ila ninaweza kukwambia mwambie Roho Mtakatifu ashughulike na hicho chumba ambacho bado hujampa, ili aondoshe. Kwa hiyo kemea hiyo roho ya hofu. Na ukiona umekemea kwa muda mrefu umeshindwa, mwambie Roho Mtakatifu, mbona hii nimeikataa? Mwambie, ataondosha hicho kitu. Jamani, amina. Wale watu wa Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza, wale mitume wale, sio hivi hivi, ni Roho Mtakatifu aliondosha hicho kitu kabisa. Waliondoshwa hicho kitu kabisa ndani mwao, walikuwa tena hofu na woga hawana. Kwa ili tufikirie na kuhubiri injili vizuri, lazima kwanza humu ndani hiyo hali ife. Jamani, amina. Hiyo hali ife. Na sisi ndio tunaoruhusu huo mchakato uendelee ndani ya mioyo yetu. Hebu tuangalie Kutoka sura ya 4. Kutoka sura ya 4. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Mstari wa pili anasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. 3, akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Hivi ushawahi kusoma hili andiko? Hivi ushawahi kusoma andiko linasema Musa akakimbia? Halo? Musa akala kona, watoto wa mjini wanasema. Baba, andiko wakati tunasoma kwamba Musa alikimbia. Chezea nyoka wewe. Unajua tunasomaga tu ile andiko imeandikwa, mtakula vya kufisha vita wazuru, hata mkishika nyoka sijui nini. Hivyo wewe ametokea hapa nyoka. Kuna nyoka scientific name anaitwa Black Mamba. Black Mamba ni English name.
Koboko.
Kiswahili ni koboko, eh?
Yeah.
Koboko. Sasa koboko is a one of dangerous species of snake over the world. Very dangerous species over the world. Ana sumu za aina mbili, ana neurotoxin and cytotoxin. Sasa sifundishi tour guide hapa kwa sababu ndo professional yangu. Lakini najaribu kukupa mfano wa aina ya nyoka huyo. Kwa Kwamba ana sumu za aina mbili, neurotoxin na cytotoxin. Kwa hiyo anapokung'ata, sumu hizi mbili zinaingia mwilini mwako na kupelekea kukuua kwa haraka sana. Hawa nyoka wengine wana neurotoxin tu peke yake. Kwa hiyo anapokung'ata ni sumu hiyo tu peke yake ambayo inaingia.
Una paralyze, lakini pia inaua seli. Yaani ni kugusa.
Ushafahamu kinachotokea? Kwa hiyo nyoka huyu ni hatari sana. Hawa wengine wana aina moja tu ya sumu ambayo hiyo ikishughulikiwa unaweza kuwa salama. Lakini kuna nyoka mwingine anaitwa puff adder. Mimi sijui kwa Kiswahili puff adder. Kifutu. Asante sana. Kiingereza tunamuita puff adder. Puff adder ni nyoka anakuwa kama hapa hivi, lakini ana kichwa kikubwa. Mpole sana huyo. Huyo mpaka umguse, unaweza ukamgusa hivi kabisa. Lakini akikugonga imeisha hiyo. Unaanza kuoza. Hiyo ndio sumu yake, unaanza kuoza taratibu. Nakumbuka Udzungwa aliwe kung'atwa mtu na huyu puff adder, alienda kuogelea kumbe liko kwenye maji. Unajua nyoka anaweza kusurvive kwenye maji kwa muda. Kwa mfano huyu black mamba nishawahi kumkuta kwenye maji kabisa. Kwa hiyo usijichanganye. Sasa tusiende kwenye reptilia na amphibia huko, sije tukagusa huko. Lakini nataka kuonyesha kitu kwenye mfano ambao nauzungumzia hapa wa Musa hapa kwenye Kutoka. Kwa hiyo nyoka huyu puff adder akikung'ata, maana yake ule mguu unaanza kuoza. Mguu unaanza kuoza. Na hamnaga dawa. Ni Mungu mwenyewe aingilie kati. Unajua kuna baadhi ya vitu ni Mungu anaingiliaga kati. Huyu mtu aliongatwaga na huyu puff adder, mguu ulianza kuoza, akageuza. Mguu ukakauka ukawa kama mkaa. Huyu mtu baadaye alipoteza maisha. Puff adder. Na hawa black mamba kuna two species, kuna green mamba na black mamba. Green mamba yeye anakaa juu ya mti kwenye sehemu za kijani. Kwa hiyo maeneo yake ya kung'ata ni kichwani. Sasa jiulize, ana neurotoxin na cytotoxin ambayo akikung'ata hizo dakika za kupeleka hospitali hazitoshi. Yaani kukutoa hapa, kukupeleka chukwani pale tayari. Chukwani si hapo tu. Chukwani ukifika pale ushachelewa tayari. Na anang'ata maeneo ya kichwa. Sasa najaribu kukuonyesha tu pale ambapo Mungu alimwambia Musa, mkononi una nini? Akasema nina fimbo. Hapo akasema itupe chini. Alipotupa chini kageuka kuwa nyoka. Maana yake ni nini? Maana yake Musa alikuwa anajua nyoka wa aina gani huyu aliyekuja mbele yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema Musa alifundishwa elimu ya Kimisri na hekima yote ya Kimisri. Kwa haya mambo naye kuambia Musa alikuwa anafanya nini? Anayajua. Kwa hiyo kama alitupa chini, maana yake Mungu alitumia ile fimbo kumuonyesha nyoka wa kidunia kabisa, wa aina ambayo Musa anaweza kufanya nini? Kumfahamu. Angeleta linyoka ambalo Musa hajawahi kuliona, maana yake kama liliona na akakimbia, maana yake ni nyoka ambaye anafanya nini? Analijua, yani maana yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Atokee chatu yani.
Ni kana kwamba atokee chatu. Sasa Biblia haisemi hapa ni aina gani ya nyoka, lakini hii tunajaribu tu kuvuta picha katika maisha ya kawaida kwa sababu alikuwa kwenye mwili kama sisi. Jamani, amina. Kwa hiyo Biblia inasema hapa, mstari wa 5 anasema akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Sasa sikiliza, haijaishia hapo. Haijaishia hapo. Sasa twende mstari unaofuata usikilize. Jamani, ndo tunaenda hivyo vizuizi vya Injili, nitakuonyesha kitu hapo. Sikiliza mstari unaofuata. Baada ya kuingia chaka kakimbia. Mstari wa 4 anasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Baba, hivi wakati tunasoma hichi kipengele cha mtu wa Mungu alichokutana nacho. Yona. Baba. Hivi waga unasoma haya maandiko vizuri?
Au unamchukuliaje Musa? Yani kwa mfano kipengele alichokutana nacho.
Alimuinda.
Eh?
Hizo mbio za Musa.
Eh?
Alimuinda Alimuinda wakati anaenda hivi akazunguka kushika.
Baba. Waga tunasoma hivi ili andiko au tunapita tu?
Nazisomaga hizi. Alikuwa mwamba sana Musa.
Haya.
Musa akakimbia. Sasa kama alikimbia maana yake alifanya nini? Aliogopa. Sasa sikiliza, ameogopa anakimbia, alafu Mungu anamwambiaje? Anasema Musa, mshike huyo nyoka mkia. Hey! Na hamna sehemu ambayo nyoka hapendi kushikwa kama,
Mkia. Msemo yake ya
yaani ukitaka kuona uhatari wa nyoka, shika nini?
Shika mkia kweli.
Shika mkia. Alafu Mungu sasa anamwambia Musa ashike sehemu ya hatari ya nyoka.
Inawezekana kajificha kwanza, atulia na msikilizia.
ile jamaa
Sasa hatuelewi kama Musa alianza kuzengea zengea, angalie nyoka kaendea wapi, autafute mkia japo auguse tu, alafu akimbie tena, au hatuelewi. Najaribu tu kuzungumza kwa nadharia kama mwanadamu kwa sababu haijaandikwa, lakini Biblia inasema Mungu akamwambia Musa ashike mkia. Na venom nyingi, kwa mfano kwa huyu puff adder akiwa anajiandaa kung'ata, mkia wake unakuwa unacheza hivi, alafu anafanya hivi, ule mkia wake anapofanya hivi ni kana kwamba anaamsha kile.
anaamsha
Sasa wewe unaenda kushika hapo anapoamshia, unamsaidia manake. Sasa nilikuwa nataka kukuonyesha tu, tunaangalia, tupo kwenye kipengele cha kwanza, uoga. Tunaanza kuona Musa anaogopa kushika. Tena sikiliza, sio nyoka hivyo, alikuwa ni fimbo, kwamba anajua kabisa hii ni fimbo, alafu ikageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo akawa, yani kwa lugha rahisi, Musa akaikimbia fimbo
yake.
Sasa nikupe tafsiri, Mungu alikuwa anasema nini na hapa Musa?
Mungu alimtokea mwenyewe maana
Alikuwa anasema na nini na Musa hapa? Alikuwa anasema nini na Musa? Manake Musa alipokuwa anasema hawa watu hawataniamini, hawa watu itakuwaje? Maana yake ilikuwa ni nini? Maana yake sio kwamba alikuwa anaogopa watu hawatamwamini, alikuwa anamuogopa Farao. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameua, na hukumu ya Kimisri ya kuua ni kuuawa. Kwa hiyo Musa alikimbia baada ya miaka 40 kuishi kwa nyumba, alikimbia ili asifanye nini? Asiuawe. Kwa hiyo moja ya sababu ya kusema kwamba hawa watu hawataniamini ilikuwa ni kwa sababu anaogopa, kwa sababu anaambiwa arudi sehemu ambayo anatakiwa kufanya nini? Kuuawa. Si kama unanisikia? Kwa hiyo Musa, Mungu anampa mfano, yani anamuona Farao kana kwamba ni nyoka ambaye anaweza kufanya nini? Sasa Mungu anatumia mfano wa kawaida kuonyesha kwamba huyu ambaye unamuhofia sio kitu kwangu.
Sawa kabisa.
Amani, amina. Sasa Musa anatoa sababu ya watu hawataniamini, watu wafanya nini, lakini kimsingi ni kweli kwamba Musa alikuwa anaogopa. Alikuwa anaogopa nini? Musa alikuwa haogopi ndugu zake, maana alishajua kama wale ni ndugu zake. Alikuwa haogopi kwamba hawataniamini. Ila alichokuwa anaogopa ni kwa sababu alikuwa ana hukumu ya kuuawa, kwa sababu alikuwa ameua mtu. Kwa alikuwa anajua sasa Mungu ananiambia nirudi sehemu ambayo mimi nilikimbia. Kwa maana yake wakiniona watafanya nini? Wataniua. Kwa hiyo Mungu alipomwambia tupa ile fimbo, akatupa ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Maana yake Musa akaanza kukimbia. Anaogopa kufanya nini? Kufa. Kwamba huyu nyoka akining'ata nitakufa. Musa akasahau kwamba yule nyoka sio nyoka, ni fimbo yake mwenyewe. Umeona wanadamu tulivyokuwa wepesi kusahau? Fimbo yako mwenyewe unaikimbia. Sasa nimekuonyesha hapa mstari wa 4, Mungu sasa anampa kipengele kingine, anamwambia amshike nyoka mkia. Sasa sikiliza, twende mbele uone kilichotokea. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Musa sasa, afu hii imewekwa kwenye mabano. Anasema akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Alafu mstari wa 5 anasema ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea.
Kwa hiyo ukiachana na habari ya Musa tu kuogopa kwamba hawatamwamini, lakini wana wa Israeli nao walikuwa wanamuogopa Farao. Yule jamaa alikuwa katili bwana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anaaminika na mwenye mamlaka nyakati hizo kama sio mfalme wa Misri ambaye alikuwa ni Farao. Yaani huwezi ukasimama katikati yako ukaleta hoja zako watu wakakuamini na wasimwamini ama wasiamini ile amri ambayo ameitoa Farao. Sasa Mungu anamtuma Musa kwamba enda akasimame katikati ya watu ambao hawawezi kumsikiliza kwa sababu ilikuwa ni amri ya Kimisri. Hakuna kumsikiliza yoyote isipokuwa Farao. Mungu, sikiliza sana hapo, enda kinyume. Mungu anamwambia, nimekwambia uende ukawatoe wanangu katika nchi ya Misri. Maana yake unaenda kuleta hoja kinyume na Farao. Kwa hiyo Musa anajua kabisa hawa watu wanamuogopa Farao, nikienda hawezi kunisikiliza kwa sababu kuna sheria ya kuambia kwamba wanatakiwa kumsikiliza Farao. Uoga. Kwa hiyo sio wewe tu, hata Musa aliogopa. Lakini Bwana anauliza, una nini mkononi mwako? Je, huna wokovu? Huna chepeo ya wokovu? Huna upanga wa Roho? Huna nguvu ya neno? Je, si mimi niliyekuagiza uwe hodari na moyo wa ushujaa, nami niko pamoja nawe kila uendako? Kwa hii ndiyo namna ya kuishinda uoga ama hofu tunapokwenda kushuhudia. Kumbuka ahadi za Mungu, amesema nini ndani ya maisha yako. Haijalishi huyo Farao yuko vipi. Maana yake kwa wakati ule Mungu alichokuwa anafanya kwenye ule nyoka ni kwamba alikuwa anamletea Farao kwa njia ya nyoka. Sema kama unamuogopa nyoka namna hiyo unataka kukimbia. Sasa huyu ndo nataka nikwambie, yani huyu ni kama Farao. Shika mkia wake uone. Anageuka kuwa fimbo tu. So kitu. Anajaribu kumuonyesha mamlaka kwamba mimi nina mamlaka zaidi ya hicho kitu ambacho unakiogopa wewe. Jamani, amina. Kwa hiyo hata wewe namna ya kushughulikia huu uoga wako, tambua kwamba Mungu anayo mamlaka kuliko hata hiyo hofu ambayo unayo, kuliko hata huyo mtu unayemhofia. Wangapi hapa tumeacha kuwahubiria viongozi wa kiserikali kwa sababu tunaamini wao ni viongozi. Na ukitaka kufikiria tu hivyo, akili yako inakwambia mbunge takupeleka polisi. So wewe mtu wa Mungu ni shetani. Sikiliza, ndio maana nikasema usidharau vitu vidogo. Kazi niliyoitoa siku ya kwanza ilikuwa ni muhimu sana. Watu wa Mungu, yapo makundi ya watu wengi ambao hawajafikiwa. Mawaziri watafikiwa na nani? Baba, mawaziri wanafikiwa na nani?
Na watu.
Na watu. Wewe ni nani?
Mimi ni mtu.
Kwa nini hatuendi? Tunaogopa. Huo ndo ukweli. Baba, wabunge wanafikiwa na nani? Wewe ni nani? Kwa nini hatuendi?
Uoga.
Uoga. Mama, masheha wanafikiwa na nani? Wewe ni nani? Kwa nini hatuendi? Tunaogopa. Baba, matajiri wakina Bakhresa wanafikiwa na nani?
Ndio hivyo hivyo. Mwenye pesa.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye hapa sina pesa.
Tafuta pesa bro. Tunarudi pale pale. Tunarudi? Acha mambo yako. Tafuta njululu bro.
Unajua kweli, mfano kama waziri hapo unachoongea kwa kuwafikia mawaziri, yaani najaribu kuwaza waziri yupo na mabodyguard. Sasa lazima nitafute mbinu ili niweze kukaa na waziri.
Ndio maana nikasema andaa, andika makundi ya watu ambao unaona kabisa haya kanisa halijayafikia. Alafu andika kwa nini hayajafikiwa. Sasa hapo umetaja sababu kwa nini hawajafikiwa. Alafu cha tatu andika unawezaje kuwafikia. Umefahamu? Zingatia sana, sikiliza. Mtu anapotoa kitu sio kwamba anatoa tu anajitolea tolea ili awape kazi ya kufanya. Muhimu sana. Na nataka nikwambie katika huduma unayokwenda kufanya, kama hutakuwa na mpango, maono ya namna ya kufanya, wewe ni kama wimbi tu juu ya bahari. Upepo ukija unakupeperusha, unakupeleka unakotaka kwenda. Lazima uwe una mpango na maono, unataka kufanya nini.
Muulize Roho Mtakatifu akupe maono na mpango ambao huo unao. Kwa hiyo chochote unachokifanya ndani ya maisha yako unakiingiza katika kwamba maono yangu ni kufanya 1, 2, 3. Chochote unachokifanya unakifanya ndani ya yale maono ambayo Mungu amefanya nini? Amekupa. Kwa hiyo kama huna, we kila kitu itakuwa twende twende, itakuwa ni ngumu sana kutimiza wito wako ambao Mungu amekuitia. Kwa ambacho nilikuwa nimewambia kufanya siku ya kwanza, mlikuwa mnaona kana kwamba ni kigumu, kana kwamba haiwezekani, na mpaka leo hamjakifanya. Na mimi nilijua hilo ni tunda, na ndio maana hata ya jana hamjafanya. Lakini lengo langu ilikuwa ni hili. Cha kwanza kuangalia wewe ni mwaminifu katika mambo madogo. Lakini je, jambo la pili, unaweza kujisimamia mwenyewe katika ule tu wito ambao Mungu amekuitia? Kwa sababu kama uandiki chini maono ya watu ambao wanataka kuwafikia, unawezaje kwenda? Kwa sababu kama David wewe umeitwa kwenda vijijini na kuhubiri, ni lazima wewe una mpango. Unapokwenda kwa mfano kwa Waanzabe, Waanzabe hawana kanisa, wanakula nyama mbichi, wanakula nyani, hawavai nguo. Lazima ujue hawa watu wanapatikana sehemu gani, mazingira yao yakoje. Ushafahamu kwa nini mpaka sasa hivi hawajafikiwa, ninawezaje kuwafikia, tabia zao ni zipi, ili unapofika pale unajua kwamba unajiwekaje, unajiassociate vipi pamoja nao, na unawezaje ukawashirikisha. Umeshafanya feasibility study, nisaidie kwa Kiswahili. Feasibility study.
Kama utafiti.
Upembuzi yakinifu. Umeshafanya upembuzi yakinifu. Umeona kila kitu kinaenda. Kwa hayo ni maono yako David, lakini lazima uyaweke katika mpango kwamba unayatimizaje. Mungu mwenyewe akati anaokomboa ulimwengu alikuwa na mpango wa kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo kabla ya anguko la mwanadamu tumesoma hapa kwamba Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, na nimesema hapa asubuhi, sikuwa naimba tu ovyo wala sikuwa nasema ovyo. Kila ninachokifanya nina maana. Mungu alipomletea Adamu usingizi mzito, maana yake ilikuwa ni ishara ya kifo na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Na alipomleta mwanamke kwa Adamu, maana yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kanisa. Kwa hiyo ile ni ishara ya Kristo na kanisa. Maana yake kiufupi ni kwamba Mungu alikuwa tayari ameshaandaa mpango wa ukombozi kabla ya mwanadamu kufanya nini? Kuanguka. Hiyo ndiyo kanuni bro katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokifanya lazima uwe na nini? Sasa ile kazi ya kwanza mpaka alofanya iko wapi? Ile ya kwanza ile ya kuandaa kundi la watu ambao halijafikiwa na watu ambao hawajafikiwa.
Mimi mwalimu, naomba niongee kitu hapo. Mimi kwa kweli nimezingatia hichi kitu. Na kwa upande wangu sasa, mimi nimekiona kwamba kwa sababu kuna makundi mengi ambayo nataka Mungu anionyeshe ni kundi gani, kwa sababu mimi sitaki kwamba niwe nimechagua leo kundi fulani. Mimi nataka labda kama unavyoongea nitafute kundi ambalo nitakuwa na mpango. Mpango ambao ni wa muda mrefu. Sababu nikisema niwaendee leo wenye shida, maskini, siwezi nikamwendea maskini kama sijaweka mpango. Vile unavyotuambia nitengeneze mpango ni namna gani nitakavyoishi na maskini. Nimemkuta ni maskini ambaye hana kitu chochote, anahitaji msaada, nijue ni namna gani mimi nitamsaidia. Hana shule, nijue namna gani. Kwa hiyo kama ulivyoongea ni kitu tangu umetupa kazi, mimi kwa upande wangu nimeifanyia kazi, lakini si haraka hivi kwamba tayari nimesha focus. Nimechukua na tayari nimeshaanza kuwasilisha. Ninafanya nini? Kwa hiyo kuna makundi kama matatu ambayo mimi moyoni mwangu naanza kujiuliza nitayafikiaje. Sasa sio kwamba ulivyoniambia pale pap nianze. Kama unavyoongea hapa ni mpango. Je, nitawafikia matajiri haya nifanye nini? Siwezi nikamwendea tajiri mimi niko hivi. Unajua ndio unavyoongea ni mpango, ni lazima tutengeneze mazingira ya kuwa nifanane naye ili nikisema na yeye anisikie kwa kimazingira. Kwa mimi sasa hivi labda nataka niwafikie wenye wafanya biashara, nitumie na mimi biashara gani ambayo nitamfikia? Labda watu, yani nafikiri kama ulivyoongea, mimi kwangu nimechukua na nimeshawasilisha, ninasubiri majibu. Yeah.
Mungu akubariki sana. Karibu David.
Chukua
Kwa kweli mwalimu, kwanza tunashukuru kwa ajili ya kuamsha hamu na shauku ya kuhitaji kujua tunahitaji kufanya nini, hasa kwa mpango ambao ni wa muda Mrefu, kwa sababu haya tunayofanya hapa sidhani kwamba sasa ni kazi tu sasa ili mwalimu aone kwamba nimefanya, nimeandika watoto yatima, lakini kiuhalisia moyoni mwako unajua una huduma ya watoto yatima. Au unless unasema mimi na huduma ya watoto, lakini ukijitazama ndani ya moyo wako unaona unaona watoto hawamo, au unawaza viwete, lakini ukifikiria kwenye akili yako huoni wa viwete. Amen. Maana najua mpaka kuja kufika hatua hii, naamini kila mmoja wetu hapa ana kitu ambacho yeye anasikia ni mzigo wake. Kwa mfano nikimwangalia kama Duli pale, hata ukisikia shuhuda zake, nilifika nikaona watoto nikafurahi.
Yes.
Kwa maana hicho kiko ndani ya moyo wake tayari, yani huwezi ukamtoa kwenye hicho.
Tayari.
Umeelewa? Ima pale yeye anapenda uimbaji. Sasa anatakiwa naye aje kuangalia yeye kupitia uimbaji wangu nihudumie kundi la namna gani? Kwa maana yake kuna watu wake ambao Mungu amewaandaa. Kuna siku tulikuwa tunaongea huduma ya Masanja mkandamizaji. Masanja watu wamekuwa wamembeza sana, lakini yule mtu amekuwa na platform nzuri ya kuwafikia wasanii ambao kiuhalisia ni kundi ambalo ni gumu sana kulifikia, hasa kwa mtu kama wewe sio msanii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hizi huduma Mungu ameziweka kulingana na range kwamba huyu kwa nafasi yake Gwajima yuko bungeni pale. Unafikiria wakiwa wapiga story na wabunge wawili watatu atasha kuambia habari za Yesu? Atawaambia. Ndio maana tunahitaji kanisa tuwe na watu ambao wana uwezo, wana uelewa. Mimi fellowship niliyotoka Tafes walikuwa tuna huo mpango ambao ni endelevu kwamba tuwe na kama ni viongozi wanapikwa, wafanyabiashara wanapikwa, wahudumu wa injili mbalimbali wanapikwa. Yaani maana yake kila mtu anaandaliwa ile kufikia kundi la aina fulani. Sasa nirudi kwangu binafsi. Tangu umetuambia mwalimu, mimi nimekuwa nikifikiria sana. Lakini kwangu mimi nakuwa nasikia mzigo wa vijijini. Yani ni kitu ambacho yani ukikata hata damu yangu unaona nawaza tu vijiji. Nawaza vijiji, niende kijiji kipi? Sababu ni kitu ambacho tumeshaanza kufanya, lakini ni kitu ambacho kimekuwa hata kabla ya kukutana na Overland nilikuwa nawaza tu nitaendaje vijijini, nitaendaje vijijini, nitaendaje vijijini. Umeelewa? Lakini hii kitu ambacho mwalimu umetuambia hapa, manake unatusaidia sasa kutambua okay, kumbe kuna mpango ambao sasa inabidi uandaliwe, nikifika kijijini naanzia hatua ipi? Umeelewa? Lakini pia tunajifunza maana uwezo ukaripuka tu pap ukaenda kwenye huduma. Ndio maana kuna watu ambao wameshatutangulia kwenye hizi huduma, lazima tupate maongozi mbalimbali. Kwa mfano, mimi tayari nimemkuta rafiki yangu Alex ameshaanza huduma hizo za kwenda vijijini. Umeelewa? Lakini kupitia yeye sasa na mimi nakuwa pamoja nafanya naye kazi, lakini pia nakuwa na ule mpango kwamba okay, kumbe waga wanaenda moja, wanaanzia hivi, tukifika tunakutana na mwenyekiti wa kijiji, tunakutana na viongozi wa kijiji, tukimaliza pale wanatupatia ruhusa ya kuingia kwenye kijiji kuanza kufanya survey na nini. Kwa hiyo hii hapo inaanza kuonesha aha, kumbe nitakapokuwa hata niko mwenyewe binafsi, cha kufanya cha kwanza nikifika popote pale, kwanza nikutane na uongozi wa mahali pale, nifanye moja mbili tatu, manake ndo mpango mkakati wenyewe. Manake uwezo ukafika tu sehemu unaanza kuambia watu Bwana Yesu anaokoa, utaona huyu ni mtu ana akili kweli timamu. Kwa hiyo mwalimu, sisi tuna kwanza tuombe radhi, inawezekana mpango wako unatamani tuone tunaenda na kasi ile iliyopo, lakini tunaomba pia uendelee kutuombea kama vijana hapa, tuendelee kutambua kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yetu, maana kila mmoja hapa alipo tuko tofauti mwalimu. Kuna mwingine hadi muda huu bado hajajua atamtumikia Mungu kwenye eneo lipi. Ipo hiyo
Hebu wao jamani wanyooshe mkono tuwasaidie. Unajua ndio maana ya ushirika. Tunapokuwepo hapa wapo walimu, wapo wakina Beni, wapo wakina nani. Tunaweza tukasaidiana. Na moja ya maana ya hili darasa hapa ni kwamba wale waliokuwa na mpango ama wale ambao tayari wameshajua kuna kitu gani, unawasaidia kufikia ile hatima, na wale ambao hawana kabisa, maana yake unaona kabisa mimi sina, maana yake sasa hapo naanza kuwasaidia namna ya kupata sehemu yao ya kufanya nini?
ya shamba lao.
Yeah. Jamani amina, hilo ndo kusudi.
Shamba ni kubwa.
Shamba kubwa mno.
Shamba ni kubwa hili jamani.
Shamba ni kubwa mno.
Kuna muda unaweza ukikaa mjini ukafikiria kwamba huko watu yani injili imehubiriwa, bado injili haijahubiriwa. Bado, maana wengi tumeishia mjini. Tumekula starehe huko, tunaenda kanisani, tunaimba kwaya pale, tunaimba praise kanisani, sauti nzuri, lakini huko nje vijijini wapi? Kuna watu yani hata ukifika ukawaambia Yesu ni nani, anajiuliza kuna mtu anaitwa Yesu. Kwanza anapata hiyo taarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jamani, Mungu atusaidie, kila mtu ajue eneo ambalo Mungu amemuitia. Kwa hiyo mwalimu, tusamee tu hivi, ila endelea kutusaidia kwenye hilo eneo la kutambua shamba.
Hamna shida. Mimi nilikuwa nakumbushia tu na kuonyesha lengo hasa lilikuwa nini. Nilikuwa najaribu kukumbushia tu na kuonyesha lengo hasa lilikuwa nini. Lakini nikutie moyo jambo moja pia. Kama kuna kitu kimekaa katika akili yako kwa habari ya kuandaa mpango, sio kila kitu ambacho Roho Mtakatifu anaweka ni kwa ajili yako. Catch it.
Yes.
Catch it. Shika sana hichi. Mungu anaweza akasema na wewe kwa habari ya kitu fulani, lakini wakati mwingine anakuwa anaweka ndani mwako kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo mara zote usijifikirie tu wewe. Yesu hakujifikiria yeye, mara zote aliwafikiria watu wengine. Kwa hiyo usifikirie kwa habari, unaweza kaa kichwani kwako yakaja makundi pap kama ambavyo umesema kaka pale, lakini unaweza ukashangaa, haimaanishi kwamba Mungu anataka wewe ukayafanya hayo yote. Lakini Mungu anataka wewe uwe mlango kwa watu wengine kwenda kuufanya, kwamba watakapokuja ukishajua huyu ana kitu fulani, Mungu aishaye kusema na mimi hichi kitu. Manake wewe sasa unammegea madini yule. Bwana, hapa ili ufanikiwe kuna 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu Mungu anasema na watu kupitia watu. Jamani, amina. Mfano rahisi kabisa ni huduma ya soba. Wangapi wanaipata huduma ya soba? Huduma ya soba. Mungu abariki. Huduma ya soba, kwa maana mimi sina mzigo wa huduma ya soba. Sina mzigo wa huduma ya Lakini mara ya kwanza wakati inaanza, tumetoka mimi na Samuel na Lina.
Soba.
Tumeenda Kidongo Chekundu. Tukaingia mule, tukaenda kuomba nafasi ya kuanza kufanya ibada kwa ajili ya wale watu, wakatupa. Kipindi kile ndo nimeanza tu kupiga gitaa, tukaenda pale tukaanza kumsifu Mungu na kupiga gitaa. Tulipoanza kumsifu Mungu na kupiga gitaa, baadaye mule watu wakaja wakatutoa, tukafukuzwa mule ndani. Sikuwa na mzigo wa huduma ya watu wanaokula madawa kulevya. Lakini kulikuwepo na mtu ambaye ni Lina, yeye alikuwa na mzigo na hawa watu. Lakini Lina naye akaangalia, katika hili ninamhitaji fulani, unaanza kuona namhitaji fulani, nahitaji fulani, nahitaji fulani kuanza nao. Na akawatafuta. Alipowatafuta tukaenda kwa pamoja, tukapiga gitaa, Samueli nikapiga gitaa, Samueli akaimba, Lina akaomba. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa huduma ya nini? Ya soba. Kwa tulifukuzwa pale, tulipofukuzwa na sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. Tukatoka tukaanza kupiga gitaa nje ya geti. Ana wangapi wanakufahamu Kidongo Chekundu? Tumetoka, dada Lina akasemaje? Akasema ninasikia tumwabudu Mungu nje ya geti. Tumetolewa ndani, just imagine. Hem, niambie bro, kama wewe ndio unapiga gitaa, unatoka na mgitaa wako umefukuzwa ndani, unaenda nje pale getini unaweza kupiga Yesu nje, umefukuzwa ndani. Imagine. Afu sio kitu ambacho wewe ndio una maono nacho. Sio mzigo wako. Kwa hiyo kumbe haimaanishi kila kitu lazima uwe na mzigo nacho kwa ajili yako. Wakati mwingine ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tukaenda, tukafanya, nikapiga, Samueli akaimba, Lina akaabudu, akaomba, tulikuwa na wengine pale tukaomba, tukatawanyika. Lakini baadaye Mungu amekuja kufanya breakthrough, ikapatikana hii soba ya huku Maungani. Na sasa hivi watu wanaendelea vizuri, wapo akina Faisal, wapo na wengine, huduma zinaenda. Lakini tulipomaliza pale niliplay part yangu, na ilipokuwepo huku nilienda mara kadhaa, japokuwa siko kwa 100%, lakini umeanza kuona kuna sehemu na mimi Mungu alisema una kitu ambacho unatakiwa kucontribute hapa. Umefahamu eh? Nakupa tu mfano. Sijui kwa nini tumeenda huko, kwa sababu point ilikuwa ni uoga. Lakini pengine Roho Mtakatifu anataka tujifunze kitu eh? Roho Mtakatifu anataka kujifunza kitu. Kwa hiyo umeanza kuona ilikuwa sehemu hiyo. Sina mzigo, nilikuwa sina mzigo wa wanawake, lakini alikuwepo na mtu mwenye mzigo wa wanawake. Akaangalia, akamuomba Mungu, akaona katika hili fulani anahusika, fulani anahusika. Nani? Samuel, Baraka, twende. Tukaenda kwa mara ya kwanza, tukanunua wanawake, tukaenda tukahubiria Injili. Tukaenda mara ya pili. Sijawahi kufikiria tangia nizaliwe, sijawahi kuwaza, sina mzigo, lakini ninaye mtu ambaye ana mzigo. Lakini mimi ninacho kitu ambacho yeye hana, ambacho ninatakiwa kukaa pale ili kufanikisha hichi kitu kifanye nini? Kiendelee. Kwa hiyo tukaenda
Mmenunuaje hapo mwalimu? Mmenunuaje wanawake hapo?
Kama vile ambavyo wananunuliwa kabisa kwa fedha.
Tufafanulie, unajua inaweza kuwa ni mbinu zaidi.
Mbinu sasa hiyo ilikuwa ni muongozo wa Roho Mtakatifu kwa Lina mwenyewe. Lina aliongozwa kwamba sasa wale ili uwapate, kwa sababu walikuwa wanakamatwa na polisi na wakati mwingine na wanatekwa. Kwa hiyo akienda pale wanakuangalia kwanza unaongea nao vipi ili uweje. Kwa hiyo njia rahisi, kwa sababu umeenda kutafuta fedha, ili umpate lazima utoe.
Sasa mwalimu, swali hapo.
Inaonekana kuna watu wana huduma ya wanawake hapo. Twendeni. Asante Yesu. Lina, you see it in the camera. There is some people here. There are some people here. They have a ministry, women ministry. Come and take them. Jamani, naongea na kamera kule.
Na huduma ya wanandoa. Iko hivi. Maana najua mwanamke yule pale lazima kwanza uende naye ndio umlipe. Baada ya kumaliza shughuli ndio unalipa. Sasa yeye mliwezaje kulipa kwanza au kwa in term of makubaliano?
Amna. Ile ilikuwa ni strategics ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe aliongoza. Kwa sababu tuliwachukua, tukakubaliana nao na tukuwalipa. Na tukaenda kwenye room ambayo wao walikuwa wanataka twende. Kwa hiyo mpaka tunaondoka walikuwa hawajui kama wanataka kwenda kuwahubiria Injili. Walikuwa wanajua kwamba tunaenda kufanya vile ambavyo wao wanajua wanafanyaga
Na moto umeshawaka.
kila siku. Ushafahamu eh? Na kumbuka katika situation hii huyu mtu ambaye unamwambia hivi anaweza kufanya jambo lolote, anaweza kukushika sehemu yoyote. Just imagine. Nataka nikuonyeshe. Unajua tunazungumza kwa habari ya Injili hapa. Tunazungumza kwa habari ya,
Injili.
si kama unanifahamu vizuri. Tunazungumza kwa habari ya Injili.
Sema tupone.
Nataka nikuonyeshe wakati mwingine sio lazima wewe una mzigo wa kitu fulani ndo ukifanye. Kuna wakati mwingine kuna kitu ambacho bro unacho unaweza ukachangia kwenye huduma ya Yona. Sio kwamba ufanye na Yona milele yote. Kuna sehemu wewe una nguvu katika hiyo sehemu Yona hana. Manake wewe utakwenda kuongeza nguvu kwa nani? Kwa Yona, ile jambo litendeke. Likishatendeka tu wewe unashangaa kile kitu kimeisha, unaendelea na mambo yako.
Kabisa. Amina.
Yona kuna kitu anaweza, wewe huwezi. Kwenye huduma yako unahitaji hicho kitu, Yona anacho. Ndio maana ya mwili wa Kristo. Yona atakuja kusaidia kwako, kikishakamilika anaendelea na mambo yake, kwako kimefanya ni kimeenda. Kwa hiyo tulipoenda pale kama ambavyo nimekuelezea ile situation. Kwa hiyo tuliongea naye mpaka tunaenda ndani, maana yake ilikuwa tumeshakubaliana tunaenda kufanya nini, na unajua hivyo kufika ndani, kwa sababu tulitumia gari moja, tulikuwa na Lina, tulikuwa na mmoja anaitwa Delight. Kwa kusema hao wanawake, nasema tukawaambia hawa ni wenzetu. Sasa walivyomuona Lina wakasema wametoka Marekani, unajua Marekani nao ndo tabia na tabia zao.
Ndio tabia zao.
Umeanza kuona Lina naye akajulikana nao ndo tabia yake, pengine naye amechukuliwa.
Na amevaa nguo ile ya nani ya kuchemka.
Kwa hiyo jamaa anaongeza huyu. Kwa hiyo tukaenda, tulipoingia ndani sasa kibao kikafanya nini?
Kageuka.
Kikageuka.
Kaanza kuchoma
Sasa kuwa makini sana, mtu anayefanya namna hii ni lazima awe mpevu kiroho. Kama sio mpevu kiroho anaweza akapotea. Sijui kwa nini natoa huu mfano, pengine miongoni mwenu kuna watu wenye huduma ya wanawake hapa. Mnaweza mkamuona Lina akawapa details zaidi na akakusaidia, pengine kuna kitu Mungu anataka kuamsha. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tumefanya kwa mara ya kwanza na tukuishia hapo, tukafanya mara ya pili, na ninamshukuru sana Mungu. Mungu alisema na mimi, sio na wito wa hicho kitu, lakini Mungu alisema na mimi kupitia wanawake. Mungu alisema na mimi kupitia wanawake. Kama wewe baba una mtoto wako, nilikuwa na mtoto wa kike. Kama wewe baba una mtoto wa kike, mwanao akiwa anafanya ile kazi utajisikiaje? Mungu anasema na mimi kwa mara ya kwanza. Sikuwa na mzigo wa hiyo huduma wapendwa. Lakini sasa hivi ninamtukuza Mungu, ninamshukuru kwa huduma kubwa ya wanawake ambao dada Lina ni kiongozi wa hiyo huduma na watu wameokoka. Na kwenye hii awamu ya pili tulimpata mtu mmoja ambaye anaitwa Mage. Huyu sasa yeye sasa hivi ndo Mungu anamtumia sana kuwaleta wengine. Kwa umeona tumerelax sasa hivi. Haendi kununuliwa mtu. Huyu mmoja ambaye amepatikana yeye ndo anaenda kufanya nini? Kuwaleta.
wengine.
Umeona njia za Mungu. Sijui kwa nini nimelisema hili na nasikia Roho Mtakatifu labda alitamani tu tuliseme hili ili tulisikie. Kwa hiyo umeanza kuona. Kwa hiyo tufanye watu wa Mungu, ukisikia kitu ndani mwako kichukue, lakini haimaanishi kwamba unatakiwa kufanya wewe. Wakati mwingine inakuwa ni kwa ajili ya mtu mwingine, lakini tunasubiri muda kamili wa Mungu ambao ukishafika tu utaanza kuona kile kitu kinakuja kwako. Pap, pap, unahitaji kufanya kitu fulani. Tayari Mungu alishasema na wewe, unatembea katika ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunafanya kwa sababu Mungu amesema tufanye. Yeremia 1:6. Yeremia anatoa sababu hapo. Hem, soma hapo baba, Yeremia 1:6.
Ni Agano la Kale. Yeremia 1.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeanza kuona kitu ambacho Mungu alikuwa anamwagiza Yeremia kufanya, yeye anatoa sababu, anasema mimi siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Maana yake nini? Maana yake namna ambavyo Yeremia anajisikia sivyo namna ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo wakati mwingine miili yetu na hisia zetu zinaenda kinyume na, kwa hiyo hatufanyi kwa sababu tunajisikia kufanya. Na nimeona waamini wengi sana wanatumia hichi chambo kwamba mimi sisikii ndani mwangu kuomba. Hatuombi kwa sababu tunajisikia. Tunaomba kwa sababu Mungu amesema ombeni siku zote pasipo kukata tamaa. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 nafikiri. Sura ya 18 mstari wa kwanza, sorry. Luka 18 mstari wa kwanza. Yesu anawaambia wanafunzi, imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Hasemi kwamba mnapaswa kuomba mnapojisikia. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo Wakristo tunachukulia kawaida kwamba tunafanya pale tunapojisikia, lakini kwa kibibilia hatufanyi tunapojisikia. Tunafanya kwa sababu Mungu amesema tufanye. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuagiza ufanye, anaweza akakuamsha usiku akwambia uombe. Mwili wako unataka kuomba? Mwili hautaki kuomba. Mwili unataka kulala. Kwa tuwe makini sana wakati mwingine, msikilize Roho Mtakatifu. Watu wengine wanakutaka kuona tu una respond vipi kwenye baadhi ya mambo. Oh, namsikiliza Roho Mtakatifu. Sikiliza Bwana, sisi wote tunaye Roho Mtakatifu. Hakuna mwili unaosema nafunga. Hamna. Huo mwili kwa wanadamu haupo. Kwa hatufungi kwa sababu tunajisikia kufunga. Tunafunga kwa sababu Bwana Yesu amesema kuna baadhi ya mambo hayawezekaniki bali kwa kufunga na kufanya nini? Jamani, amina. Najaribu kuonyesha tu kwenye mifano ya Biblia watu ambao walikuwa wanasema hawafanyi kwa sababu ya hisia zao na namna ambavyo wanajiona. Yeremia kipingamizi chake, kizuizi chake kilikuwa ni kwamba siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Kwa hiyo alikuwa anajiona ni mtoto, alikuwa anajiona hawezi kusema, lakini Mungu alikuwa hamuoni hivyo. Kwa hiyo hatuenendi sawa sawa na tunavyohisi na hatuenendi sawa sawa na tunavyotaka, bali Mungu anavyotaka. Kwa hiyo wapendwa, ili swala la tunamsikiliza Roho Mtakatifu tuwe makini sana, tusivuke viwango. Kuna viwango tunapitiliza. Kuna kitu kabisa ambacho unaona hichi hatuendi kwa hisia kwamba hichi ni lazima tukiwe hivi. Mtu bado anataka kuingiza swala la Roho Mtakatifu hapo ili kuhalalisha hicho kitu. Jamani, amina. Kwamba Biblia imetutaka tuombe, tunaomba. Hatuombi kwa sababu tunajisikia. Biblia imetutaka kuhubiri Injili, hatuhubiri Injili kwa sababu tunajisikia kuhubiri Injili. Wakati mwingine miili yetu haitaki. Lakini tunawaambia watu habari za Yesu kwa sababu Yesu ametuambia tuambie watu wengine, na yeye ametuokoa kwa thamani, na ndani nguvu ya kufanya hicho kitu ipo, lakini mwili ndio unakataa. Kwa hiyo maana yake lazima tuutiishe mwili. Kwa habari ya kufunga, huwezi kufunga unapotaka. Wakati mwingine unajilazimisha kufunga, sio kwa sababu unapenda, kwa sababu kuna jambo unataka kulifanya haliwezekaniki kama hujafanya hivyo. Kwa hiyo hapo usiniambie nasikiliza Roho Mtakatifu aniambie kufunga ama kufunga. Kujinidhamisha mwenyewe ni jambo bora. Ninapozungumza hivi mchungaji ananielewa vizuri. By experience. Kuna baadhi ya mambo yanaenda by experience. Unavyolisoma na linavyotendeka unajikuta tofauti. Haya, turudi kwenye Biblia. Mfano wa Yesu. Aliambiwa na nani kufunga? Nisomee tu andiko moja ambayo Roho Mtakatifu akamwambia Yesu funga siku 2, siku 3, au Roho Mtakatifu akamwambia Yesu nenda kwenye maombi. Kwa maombi ni maisha yetu kama wainjilisti. Swala la maombi ni maisha yetu kama wainjilisti. Swala la kufunga. Sema sasa isifikie hatua hufanyi huduma kwa sababu haujafunga. Sasa huko tutakuwa tunakosea. Huko tutakuwa tunakosea. Nikiwa nimefunga, nikiwa sijafunga, huduma nafanya nini? Nafanya. Lakini lazima nitambue Biblia imesema kuna baadhi ya mambo. Sasa sisubiri mpaka lile jambo lije ndo nifunge ili jambo. Sikiliza, hatusubiri magumu yaje ndo tufunge. Kwamba Yesu alisema yakija magumu ndo tufunge. Alisema mambo mengine hayawezekaniki bali kwa kusali na kufunga. Maana yake kabla hujakutana na hilo gumu ambalo linakutaka ufunge, funga kwanza, ili utakapofika hapo uwe na nini? Uwe na nguvu, watu wa Mungu.
Sijui kwana nimeenda huko. Kwa hiyo Yeremia anatoa sababu, Yeremia 1:6, ya kwamba yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni mdogo. Nini? Uoga. Anaona mimi mdogo, muoga, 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 mimi mdogo, muoga. Musa anatoa visingizio vingi. Kwa hiyo tunaanza kuona sababu moja ya kwanza kubwa ya uoga. Lakini jambo la pili, kutojali. Vizuizi vya Injili, kutojali. Tangia asubuhi tumeangalia kitu kimoja tu. Jambo la pili, kutojali. Kutojali, kutojali. Hicho ni kizuizi kingine kikubwa, kutojali. Watu hawajali. Watu hawajali. Wakristo wengine na waamini wengine. Wakristo wengine na waamini wengine, kwa sababu ya hofu na kutokujua na kwa sababu ya kutokujali, wanaona kwamba hakuna umuhimu wa kuhubiri Injili. Alafu anasema mimi sijaitwa kuhubiri Injili. Kwa hiyo anapasha kiti kanisani anaondoka, anapasha kiti kanisani anaondoka. Haelewi Biblia inasema nini, kwamba huyu mtu hajali lile agizo kuu, hajali, anapuuza, hajali, yani haoni umuhimu. Unaposema mtu hajali, maana yake haoni umuhimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Wakristo wengine hawajui kwamba ni jukumu lao kufanya, ama waamini wengine hawajui kwamba ni jukumu lao kufanya. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekaa kwenye zile huduma tano, wanaona kwamba hawa hizi huduma tano ndo kazi yao kufanya, mimi hainihusu. Lakini Mathayo 28 anasema, anawaambia wanafunzi wake kwamba kila aliyefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu anatakiwa kufanya nini? Kuhubiri Injili. Kwa kuna kutojali kwa kule ambako mtu afanye nini? Hafahamu. Mtu haelewi kwamba ni kazi yake. Na kanisani hatuna muda mwingi wa kufundisha hili. Sasa sikiliza nikwambie. Kama wewe ni Mpentekoste ukinikasirikia sawa utajua mwenyewe, lakini sio mimi. Makanisa ya sasa hivi yamekosa vipaumbele ambavyo kanisa la kwanza lilikuwa navyo. Kanisa la sasa hivi kipaumbele chake ni dhambi, sadaka,
Kwenye kutoa hapo ndo kipaumbele.
kujaza kanisa,
Sifa.
kung'ang'ania madaraka.
Yes.
Kipaumbele cha kanisa la sasa hivi duniani ni hayo manne.
Hadi watu wanarogana hapa.
Mpaka kwenye cheo hapa mpaka watu wanalogana. Umeanza kuona kipaumbele dhambi. Kanisa sasa hivi linaweka kipaumbele dhambi. Sikiliza nikwambie bro, mimi sikwambii maneno yangu. Soma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume uone hata siku moja kama watu walikuwa wamefocus na dhambi. Kwa sababu waliamini mtu aliyeokoka hawezi kutenda dhambi. Wewe umetenda dhambi hujaokoka. Lakini sasa hivi tuna focus sana kwa habari ya dhambi. Ukimkuta tu kijana amesimama na binti, ushaenda kwa mchungaji, nimemkuta fulani na fulani wamesimama. Wewe, kwani kusimama ni dhambi? Watu wasisalimiane.
Watu wamepofushwa na
Kwa hiyo unaanza kujikuta. Kwa hiyo wakati mwingine nisije nikawatetea, wakati mwingine sasa watu wanavukaga mipaka. Kwamba unaanza kuona sasa kijana na binti wanaanza kutembea wameshikana mabega barabarani.
roho.
Sasa hapo ni lazima tukemee, sio kwa sababu yao, kwa sababu wanamchafua Kristo aliyekuwa ndani mwetu. Jamani, sijui kama unaelewa. Jambo la kwanza kweli ni kuwasaidia wao, lakini jambo la pili wanaliharibu kanisa, kwamba sifa ya kanisa inafanya nini? Inachafuka. Hapo lazima tufanye nini? Tuzungumze. Lakini umekuta watu tu wanasalimiana. Kama mimi na Mama Talia kule, nimemkuta mke wa Meshaki amekaa na Baraka. Yaani nakwambia jinsi walivyokuwa wanagonga, jinsi walivyokuwa wamekaa karibu, akijua. Tunaanza kutengeneza mafarakano kwenye ndoa za watu. Nimemkuta Mama Gifti amekaa na Abduli. Yule si mke wa Baraka yule. Lakini walivyokuwa wamekaa, hizo stori wanazopiga, akisikia mwenyewe. Kipaumbele cha kanisa, dhambi, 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 dhambi. Hata katika vitu ambavyo sivyo. Tumeacha mambo ya msingi. La pili, watu wanang'ang'ania madaraka. Yaani mtu panga pangua, nataka kuwa askofu. Yuko tayari atengeneze na wajumbe watakaompigia debe ili awe askofu. La tatu, sadaka na mafungu ya 10.
Ni kelele kanisani, yaani kila Jumapili lisipotajwa hilo, ibada haijaenda. Uwe mwaminifu kumtolea Bwana fungu la kumi na sadaka. Uwe mwaminifu Sikiliza, sasa nisikilize vizuri hapa. Sisemi kama ni vibaya. Ni jukumu la mchungaji kuwakumbusha kondoo wake kufanya hivyo. Lakini tuangalie kanisa la kwanza walifanya nini? Hawakuambiwa watoe bro. Waliuza vitu vyao wenyewe, wakaleta fedha zao na mali zao miguuni pa mitume. Kwa nini? Hawa watu walikuwa wameokoka kweli bro. Hawa watu walijua maana ya utoaji. Walijua faida za utoaji. Kwa hiyo kanisa linachokosea ni kwamba hatuwafundishi watu utoaji.
Tumeweka sheria.
Tunaweka sheria badala ya ukimfundisha mtu akielewa kwa habari ya utoaji na ameokoka kweli kweli, bro, huyu mtu anatoa. Kwa sababu mtu ukimwambia tu kwa habari ya limbuko sasa hivi atasema ile ni agano la kale, hainihusu. Ukisema kwa habari, kwa nini ukisema habari ya zaka, zaka pia ni agano la kale. Kwa nini sasa mengine kwenye agano la kale tunachukua, mengine tunaacha, alafu tunasema yamepitwa ni sheria? Come on. Hivi kuna mtu ananisikiliza? Habari ya zaka ilikuwa ni agano la kale na waliambiwa Waisraeli, we ni nani? Kama ile ilikuwa ni sheria ya kutoa zaka, kwa nini mambo mengine tunasema ni sheria tunayaacha, tupo kwenye neema, lakini sheria ya sadaka tunaacha? Unaanza kuona kwamba kuna vitu watu hawafundishwi vizuri wapate kufanya nini? Kufahamu. Tuwafundishe watu vizuri waelewe zaka ni nini, sadaka ni nini, ili ubarikiwe katika kutoa zaka yako na sadaka yako, utoe namna gani. Tunawazulia watu baraka, tunawaambia tu kwa habari ya fungu la kumi. Kumbe zaka sio fungu la kumi tu peke yake.
Tumekuwa wezi sana.
Majambazi.
Kwa sababu mwalimu, yaani nashukuru umeelezea hichi kitu. Habari ya fungu la kumi kwa sasa hivi tena ukimkuta mtu anapofundisha fungu la kumi ni kama ndo anafundisha washirika tu waizi sana. Kwa sababu tukijifunza maana ya kutoa fungu la kumi lile ipasavyo. Leo sio 10,000 mimi nitoe 1,000. Sasa wewe umepata 10,000 leo, ina maana kwenye fungu la kumi ni shilingi ngapi?
1,000.
Hivi wewe sio mwizi kweli?
Sasa sisi tunatafsiri mwizi asipotoa.
Mimi kwa sababu neema, mimi leo nitoe kwa, yaani tukishabaki kwenye fungu la kumi, mimi naona fungu la kumi ndio tufanye tuwe wezi.
Wewe umepata 10,000, unatoa 1,000. Kweli?
Nikipata milioni 10 nitoe shilingi ngapi? Mbona ni rahisi sana?
Yaani milioni 10.
Utoe milioni anatoe.
Milioni 10 mtu anapata, anapeleka 100,000 kanisani.
Sasa si wizi huu?
Unasema tu ni fungu la kumi. Sikiliza, ndio maana niliwaambia watu, sio watu, nilisema hapa, sijui ni hapa, nikasema unajua watu wanafikiri kwamba fungu la kumi peke yake ndio linamfanya mtu abarikiwe. Mungu anakutaka wewe mzima mzima, yani wewe na mali zako na fedha zako na kila kitu chako. Sasa wewe usiende pale kwa sababu hili fundisho limewafanya watu sasa waanze kutoa kana kwamba wanamuonga Mungu ili awabariki. Wamekuwa na mentality ya kumuonga Mungu ili afanye nini? Awabariki.
Kwanza wanatafuta ambaye hatoi waone maisha yake yakoje.
Imefika kipindi kanisani tunaanza kufuatilia, tunaandika na majina, nani anatoa zaka, nani atoe. Sikiliza, tuna dini ina utaratibu wake. Sasa sisemi hapa kama ni jambo baya ama msifanye wala haijaandikwa kama ni dhambi, ni utaratibu mzuri, lakini tunazungumzia kwa maana ya kwamba kwa nini hili tatizo linatokea ndani ya kanisa ni kwa sababu watu hawajafundishwa vizuri kwa habari ya kumtolea Mungu wao na namna ambavyo wanaweza kupata baraka kupitia utoaji. Na ukiona mtu hafanyi hivyo katika utoaji, maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu hajafahamu, na kama amefahamu amedharau, haoni umuhimu wa hicho kitu. Sasa huyu mtu unamsaidiaje? Ni kumuombea tu, kwa sababu hata ukimwekea sheria unamsaidia huyu mtu?
Msaidie.
Hatumsaidii. Kwa hiyo sijui hata tumefikaje huko, lakini kwa nazungumzia kwa habari ya kutojali.
Jali hao.
Kutojali. Watu hawajali.
Yaani tulikuwa tunafikia kwamba siku hizi waumini wengine wameshaweka asasi kwenye makanisa haya, wamezingatia sana fungu la kumi, mambo ya nini, lakini wamesahau swala la kuambia watu kwenda kuwashuhudia wageni.
Sasa ngojeni niwaonyeshe. Funua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, anza kusoma kuanzia mstari wa 40, twende mpaka 43. Nataka nikuonyeshe kipaumbele cha kanisa la kwanza lilikuwa ni nini. Matendo ya Mitume sura ya 2 Mstari wa kwanza. Jamani, tunazungumza kwa habari ya uinjilisti. Usije ukaona kama hapa tuzungumze haya mambo yote tunayoyazungumza ni injili hii. Injili ni maisha. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, ni nguvu. Matendo ya Mitume sura ya 2. Hem, soma kuanzia mstari wa 40. Nataka nikuonyeshe kanisa la kwanza lilipokuwa linahubiri injili, walizingatia nini, waliweka nini kipaumbele na kwa nini walifanikiwa sana. Tuangalie tu Biblia, tusije tukazungumza maneno yetu tukawa tunaweka maneno. Tuangalie Biblia inasema nini kanisa la kwanza, kwa nini walifanikiwa sana na walizingatia nini katika kuhubiri kwao.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 inasema, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Sikiliza sasa. Wamelipokea neno, wakabatizwa, wakaokoka watu 3,000. Umeanza kuona hicho kipengele, lilihubiriwa neno, wakaamini, wakabatizwa, wakaongezeka watu 3,000. Ehe, tuendelee.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Hapo hapo, jambo la kwanza. Hapo hapo, jambo la kwanza. Kipaumbele cha kwanza, wakadumu katika fundisho. Hicho ni kipaumbele cha kanisa la kwanza. Lazima watu wafanye nini? Wafundishwe. Wakadumu katika fundisho la mitume. Ehe, twende.
na katika ushirika
Jambo la pili, katika nini? Katika nini? Hivyo ni vipaumbele vya kanisa la kwanza katika ushirika, jambo la pili. Jambo la tatu, twende.
na katika kuumega mkate
Na katika kuumega mkate. Hawa jamaa walikuwa wakikutana wanaumega mkate kwa pamoja, wanakula kwa pamoja. Yaani kwamba ule ushirika wao uishi tu kushirika kukutana, ni kama vile ambavyo tunafanya hapa. Wakati mwingine tunakuja hapa tunakutanika, chakula tunakula kwa pamoja, hii inaongeza upendo. Ehe, jambo la nne.
na katika kusali.
Na katika kufanya nini watu wa Mungu? Na katika kufanya nini? Hivyo vilikuwa ni vipaumbele vya kanisa la kwanza. Ehe.
Kila mtu akaingiwa na hofu,
Sikiliza hapo hapo. Sikiliza sasa. Haya mambo manne ambayo kanisa la kwanza lilikuwa limeweka kipaumbele, walipokuwa wakiyafanya, kila mtu akaingiwa na hofu. Sio kwa sababu ametishwa. Jamani, imeandikwa hapo kwa sababu watu walitishwa. Haya, sasa tuende tuongele kwa nini waliingiwa na hofu. Hebu soma hapo mama.
Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Sikiliza. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Kwa sababu gani? Kwa sababu walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika kusali, katika kuumega mkate na katika ushirika. Halafu wasema watu wakaingiwa na hofu, ishara nyingi zikatendeka. Vipaumbele vilikuwa ni vinne, watu wa Mungu. Sasa katika hivyo vipaumbele ambavyo vimeandikwa hapo, hebu nitajie kimoja ambacho ni kipaumbele cha kanisa lako. Wewe nitajie tu katika hivyo vinne ambavyo unaona kanisa langu hapa limeweka kipaumbele kwamba hili, yani hili tunagusaga gusaga hivi, yani tunayagusagusa. Sio kipaumbele lakini tunayagusagusa hivi. Sana ni kama hivyo tunaposema ushirika, lakini ushirika wa hawa watu ulikuwa sio ushirika wa kawaida. Ulikuwa ni ushirika kama ushirika, lakini ilikuwa ushirika kana kwamba ni ndugu hao watu walikuwa wanakuja kiasi kwamba wanapika chakula wanakula pamoja. Sikiliza, waliookoka tu ni 3,000 na wanafunzi walikuwa ni 150. Tulipiga hesabu hapa juzi.
Kuna kitu nilikuwa nataka niongezee. Ukiangalia vizuri kanisa la kwanza, ushirika uliokuwa nao kama unavyosema ulikuwa ni wa kindugu, lakini kanisa la sasa hivi yaani kuna mtu yuko ndani ya kanisa hata hajui fulani ni nani, yani maana tunaingia ikifika saa ngapi baada imeisha, hata kusalimiana hamna. Kidogo zamani ilikuwa kuna ile jamani, wote tunazunguka pale nje tunasalimiana, unashika mkono mchungaji, unamshika nani, ila sasa hivi hello, kwanza hata mtu akukaribishe kwa juzi nilikuwa nani pale Kariakoo, kuna nani alikuwa anatoa ushuhuda mmoja, sema kuna mzungu alikuwa anasali nao. Sasa siku moja kina mama huko wamejiandaa na nini, wakasema ngoja tukamsalimie ndugu yetu, maana jamaa ameoa mzungu, sasa anaenda kusalimia mshirika mwenzao. Amefika pale njiani, maana wazungu bila appointment hawezi kukaribisha. Amefika pale akawafukuza kabisa, yani naona waje kanisani. Can you imagine?
Wafukuza, inasemekana yule mzungu ikafika hatua alikuwa na mtoto wao, mtoto wao akafariki, akamuita mchungaji. Huyo mchungaji naye akaja amejaa sumu, sababu si washirika wake walifukuzwa. Akaja akamwambia bwana, lakini kwa hiyo hapa kuna huduma za mazishi zinakuwaje? Kuna watu ambao unaweza kuwalipa ili kushughulikia. Wakasema huko hatulipaji mambo ya mazishi, ila isipokuwa kanisa ndio wanaofanya nini, wanaoshughulikia masuala haya ya misiba na nini. Mzungu alichoka, sababu wale ndio waliowafukuza, na mchungaji akamwambia wale waliowafukuza ndio wanashughulikia hayo masuala. Lakini waliconcile na mwingine akaenda akazika. Lakini kwa unaweza ukaona umuhimu wa kuwa na huo ushirika ambao ulikuwa kwenye hii. Kwa maana yake tunachukuliana, huyu ana hili, huyu unakuwa tayari kujitoa, yani kwa ni ushirika wenye upendo wa ajabu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen.
Kwa umeanza kuona ushirika ambao unatajwa hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 40, Matendo ya Mitume 2:40, sio ushirika ambao tunao sasa hivi. Kipaumbele, jambo la kwanza msomaji ametusomea, walidumu katika fundisho la mitume. Kwa hiyo mitume kitu ambacho walizingatia ni kuwafundisha watu waelewe, na sio kuelewa tu, kuelewa na kufahamu, maana ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaelewa na usio umefahamu. Waelewe na wajue. Kwa hiyo jambo la kwanza walidumu. Umeona, hivyo ni vipaumbele vinne vya muhimu, na hivyo sasa vilipelekea ishara, maajabu na miujiza kuanza kutendeka. Unataka ishara, maajabu na miujiza vitendeke ndani mwako? Anza kuishi vipaumbele vya kanisa la kwanza. Penda watu, fundisha watu kweli. Ushirika wako usio ushirika wa Jumapili tu, wakaribisha watu nyumbani kwako, wape chakula, usiwazuilie watu kitu kilichokuwa ndani ya uwezo wako. Ndugu yako amekupigia simu kaomba buku, mpe bro, ndugu yako yule ni ndugu yako, mpe kama unayo, mpe. Usianze huyo omba omba, unayo mpe. Baba yako kakupigia simu anahitaji hela na unayo mfukoni. Usianze kumwambia baba yako baba naye kila siku ana, mpe, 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 mpe. Jirani yako hana sukari, unajua kabisa maisha yake huyu chai hajanywa. Usisubiri mpaka akuombe. Mpe, mpe, mpe. Kwa hiyo kama kanisa halina vipaumbele hivi, maana yake injili hicho ni kizuizi. Maana yake wewe binafsi sasa anza kuishi. Unaona kuna fundisho kanisani hamna, wewe anza kufundisha wanafunzi wako. Tuliangalia vipaumbele nanili juzi, tuliangalia namna ya kuanza kuwafundisha watu waliookoka mapema kabisa, hata kabla hawajaanza kufika kanisani, wengine hawajaja kanisani, anza kuwafundisha. Weka fundisho la kweli ndani mwao. Tunapozungumzia ushirika, wewe kama mtu uliyeamini, wewe kama mwinjilisti, anza kufanya ushirika wa kweli, sio wa kanisani tu. Waalike watu wa kanisani unaowapenda na usiowapenda. Tengeneza chakula, waite, njooni mle kama una uwezo, fanya. Kama huna sio dhambi, lakini hakikisha unakaa nao karibu, sio kwa sababu unataka, kwa sababu Mungu ameagiza hivyo. Baraka zetu ziko kwa watu. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina.
Amen.
Nilichepuka hapo nikafika huko, si kwa nini nimefika huko. Leo naona nachepuka chepuka sana.
Muhimu. Ni vitu vya muhimu.
Au baba tunaye mchungaji. Baba hebu sema, ni uongo mambo haya kanisa, ndo kanisa la kwanza ndo walikuwa wanafanya haya.
Ni kweli.
Lakini kanisa la sasa hivi ukiangalia tunazo shida. Kanisa la EAGT likapata shida, viongozi wakaanza la mzee wetu wa imani Moses Kulola, baadaye alivyoondoka wakaanza kushindania uongozi, vita kubwa TAG
Sio vita tu, kuuana kabisa.
mpaka umeona hiyo ya kuona nilikuwa sijajua.
Mpaka sasa yanaendelea magomvi.
Mimi sasa nimekutana na mtoto wake, tulienda ofisini kwake, alikimbia nchi, alikuwa na windo, akahamia huko ughaibuni kwa sababu walitaka kumuua.
You see?
Na hadi sasa hivi tunavyoongea, wewe kumuona ni appointment. Na ameanzisha kanisa lingine linaitwa nini? Soas nini Ministry.
You see? Najaribu kupa tu mifano, najaribu kupa mifano. Haya,
Moses Kulola.
kanisa ni hayo ni nazungumzia makanisa ya Kipentekoste.
Shambezi nani kabisa Ulaya huko hana habari hivi sasa.
Yupo, amerudi.
Yupo na kanisa lake liko hapo.
Nalifahamu tumeendapo nani 77.
Sawa kabisa.
Nakupa tu mifano ya migogoro ambayo nimeiona. Lakini kwenye makanisa mengine ya Kipentekoste, hata haya ya kwetu ambayo tunasali sisi, unaona kuna wengine kabisa hawakubaliani na askofu mkuu. Maono kwa habari ya moto wa uamsho.
Mtu anapingana kabisa kwa sababu moto wa uamsho sio moto wa askofu. Ni Roho Mtakatifu. Sasa mtu anapingana mpaka na maono ya Roho Mtakatifu. Ndio vipaumbele vya kanisa la sasa hivi. Mimi niwe kiongozi, niwe na maono yangu, nipige pesa maana nitapata washirika, nitapata sadaka na nini, nitaishi maisha mazuri. Hicho ndo kipaumbele cha kanisa la sasa hivi. Makanisa mengine walikubali ushoga. Nishaanza kulitaja, lakini nafikiri mnalifahamu. Ni kanisa langu mimi nilikotokea kabla ya kuokoka. Ni kanisa langu ambalo nimekokea. Askofu alikuwa anaongoza wakati huo alikubali ushoga. Just imagine. Vipaumbele vya kanisa vimeondoka. Kwa hiyo kama sisi ni wahubiri wa Injili, ni lazima tufahamu vipaumbele vya kanisa la kwanza vilikuwa ni nini. Kwa hiyo maana yake Injili peke yake ya kumwambia Yesu anakupenda, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, Matendo ya Mitume anatuambia hapo kuanzia kwenye sura ya 40, 41 anakuambia walidumu katika fundisho. Fundisho ni kipaumbele cha kwanza. Maana fundisho hapo ndio limebeba utoaji, limetoa namna kukua katika Kristo, limetoa namna ya kuhubiri, limetoa wanafunzi. Kwa hiyo neno linavyosema wakadumu katika fundisho la mitume, humo ndani kwenye hilo fundisho kuna mambo mengi. Maana tunaweza tukachukua hicho tu fundisho la mitume tukaanza kujifunza hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Fundisho tu la mitume walikuwa wanafundisha nini? Tunaweza tukajifunza hapo tu. Ushirika walikuwa wanafanya nini kwenye ushirika? Tunaweza tukachukua neno ushirika tu walikuwa wanaofanya, alafu tukaangalia kwenye agano Jipya ushirika wao ulikuwa vipi, picha yake katika maisha yetu ni nini, kuna impact gani ilitokea. Tunaweza tukachimba hapo tukaona mambo mengi ambayo yanatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika vizuizi vya Injili tumesema jambo la kwanza ni
Uongo.
jambo la pili kutokujali. Kutokujali. Kwa hiyo mtu anakuwa hajali. Mtu anakuwa hajali. Kutokujali au binafsi huzuia Injili kwa kuwa baadhi ya Wakristo hupenda kujishughulisha sana na mambo yao wenyewe bila kujali wanapotea. Kumbuka mama Msamaria, kitabu cha Luka sura ya 10. Hebu tuangalie kitabu cha Luka sura ya 10. Mmoja afunue kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30. Luka 10:30 mpaka 37, mistari 7 hii.
Luka sura ya 10 mstari wa
30 mpaka 37.
kuanzia mstari wa 30 nasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia akamfungua jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakacho gharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hawa watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona maana ya jirani ni nini? Umeelewa maana ya jirani ni nini? Yesu anauliza, ni nani aliyemuonea huruma yule Msamaria aliyeanguka kwa wanyang'anyi? Yule jamaa aliyeanguka kwa wanyang'anyi.
Ni Msamaria aliyemuonea huruma. Sikiliza, nataka nikuonyeshe kitu. Wakati huo Yesu anatoa huu mfano, Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani. Ilikuwa ni vita kubwa. Si kama unafahamu. Sasa sikiliza kilichotokea. Huyu bwana alipoanguka kwa wanyang'anyi, wakampiga, wakamuumiza, wakapita wenzake, Wayahudi wenzake, akiwepo na kuhani. Wakapita wakamwangalia, wakaangalia, huyu jamaa naweza nikamchukua hapa akanifia, wakasema nimeua, ngoja niachane naye. Jamaa akaingia chaka. Wayahudi wenzake walipoona mwenzao amepigwa, hawakufanya nini? Hawakumsaidia, hawakujali. Lakini akapita mtu ambaye kwa desturi walikuwa hawawezi kukaa sehemu moja na wakazungumza mazungumzo, wakazungumza wakaelewana, manake ilikuwa ni vita. Halafu kama huyu jamaa angekuwa hajapigwa, angekuwa yuko mzima, angekutana na Msamaria mwingine, angepita kule barabarani, mwingine angepita bichi. Lakini kwa sababu amepigwa, hawezi kuongea na vidonda, Msamaria anakuja akamuonea huruma. Sasa sikiliza alichokifanya Msamaria. Kuna mambo mawili makuu. Ningekuwa ni mimi ningekuwa naandika sana, maana hata ninayoyazungumza mimi mwenyewe sikuwa nayajua, naona yana flow tu. Kuna vitu viwili ambavyo alikuwa amefanya. Jambo la kwanza, alimwangalia yule mtu akamuonea huruma, alafu akayafuta majeraha yake na divai. Alafu akaishia hapo. Alipomchukua hapo, akamweka juu ya punda wake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Sikiliza, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, sio nyumbani kwake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa safarini. Maana yake ni nini? Maana yake alitakiwa kulipa gharama za nyumba ya wageni, ambayo kwa sasa hivi tunaita guest house. Unanifahamu? Maana yake aliingia gharama ya kwanza kukubali yeye kuchelewa kwa sababu ya mwingine. Kukubali kuchelewa safari yake kwa sababu ya nani? Hivyo unaweza ukaona safiri bro, uko Msamvu Morogoro, unatoka Dodoma unaenda Dar, umefika Msamvu, umekata tiketi ya basi, umeshasafiri kutoka Dodoma umefika Morogoro, alafu unashuka unasikia Roho Mtakatifu anakuambia nenda kaongee na yule pale mtu, alafu huku honi ndio inapigwa kwamba inabidi uingie kwenye gari muondoke, lakini Roho Mtakatifu anasema usiingie kwenye gari, nimekwambia nenda kaongee na yule mtu. Je, wewe utakubali uache basi liende na uchelewe safari yako kwa sababu Roho Mtakatifu amekwambia umwambie mtu habari za Yesu? Au utawahi basi uende na uache kumtii Roho Mtakatifu? Tena Roho Mtakatifu kwenye nyakati hizo wanasemaga ni kwamba anakuambia ukamwambie mtu na basi linaondoka na mfukoni hauna hela. Kwani hatujasoma habari hapa ya Kutoka 4? Musa akatupa fimbo yake alafu akatokea nyoka, inaonekana ni nyoka ambayo alikuwa anafanya nini? Anamjua. Na pengine jamaa alikimbia kwa sababu alijua huyu nyoka hana dawa. Sasa Roho Mtakatifu anakuambia ufanye hivyo na mfukoni huna kitu, lakini anakuambia nimekwambia nenda sehemu fulani ukamhubirie mtu fulani habari njema. Kubali hilo basi liende, uchelewe. Kufika utafika. Anakuambia kufika utafika, wewe nenda kamwambie, lakini uamini sasa, haya yatakuwa mawazo yangu haya. Haya yatakuwa mawazo yangu.
Tena ni pepo kabisa mtu anasema. Sio wazo.
Tena unasema huyu sio Mungu. Asante mchungaji. Mchungaji anasema hili litakuwa pepo. Yaani niache basi.
Pepo hili.
Sasa sikiliza, mfano huo nimekupa uhalisi, lakini ndicho kilichotokea kwa huyu Msamaria alipomsaidia. Alikubali achelewe. Ina maana kama alikuwa anaenda kwenye biashara na katika biashara alikuwa anapata faida, maana yake alikubali apate hasara ya pesa, lakini amuokoe Myahudi ambaye alikuwa ni adui yake. Sasa akamsaidia, akamfuta majeraha, akambeba kwenye punda, akaenda kulipa nyumba ya wageni, akakaa, alafu akatoa, anasema mtunzeni huyu. Maana kwa maana hiyo kwa wakati ule alikuwa hana hela. Yaani alizimaliza pesa zote kwa ajili ya kumsaidia Myahudi. Kwa nini? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maandiko anasema akamwambia yule mwenye ile nyumba, anasema mtunzeni huyu mpaka nitakaporudi nitakuja kuwalipa fedha. Kwa nini maana yake? Maana yake nini? Maana yake jamaa ile fedha ndogo aliyokuwa nayo alimhudumia, akaenda kulipa kwenye ile nyumba ya wageni kwa kuanzia kukaa ili apate matibabu, akawa hana hela. Lakini anajua ninakoenda nitapata fedha. Kwa hiyo anasema naenda, nikienda huko nitapata fedha, nitakuja kulipa gharama ya ile gharama ambayo nyinyi mmemhudumia huyu mtu.
Jambo la kwanza, huyu jamaa alijitoa. Sio alijitoa kwa ajili ya mtu anayempenda, kwa adui yake, kwa sababu walikuwa hawachangamani hawa watu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kujali. Huyu mtu alijali. Hakujali ugomvi wao ama kutokubaliana nao. Alijali uhai wa huyu mtu. Kwa hiyo unaanza kuona Wayahudi wenzake walikuwa wanakuto kujali. Hawakujali. Walichokiangalia kweli huyu ni Myahudi, lakini huyu atanifia huyu. Halafu wakahesabu gharama. Ni nani atakaye kujenga mnara asihesabu gharama? Kitabu cha Luka sura ya 14 nafikiri. Kwa hiyo wakapiga hesabu wakasema, kama nikimchukua, kama hajafa huyu, basi maana yake huyu inabidi nimtibie mpaka apone. Atapona lini? Ana ugonjwa gani? Ameumia sehemu gani? Amevunjikaje? Atapona lini? Itanigharimu shilingi ngapi? Huyu atanicheleweshea mambo yangu huyu. Ndugu zake hawakufanya nini? Hawakumjali. Lakini akatokea mtu wa mbali, akaja akamuonyesha upendo na akamjali yule mtu. Sasa Yesu anauliza, ni nani jirani yake wa karibu huyu mtu? Je, ni yule aliyemsaidia ama wale waliopita wakamluka?
Yule aliyemsaidia.
Halafu anasema basi na ninyi nendeni mkatende vivyo. Pastor, na wewe nenda katende vivyo hivyo, maana Biblia ndio inasema. David, nenda katende hivyo hivyo, maana ndivyo Biblia inavyosema. Kama tunahubiri Injili, ni lazima tufanye hivyo. Mluguru, mama, kafanye hivyo hivyo kama ambavyo Biblia inasema. Bromesha, fanya hivyo hivyo, maana ndio Biblia inavyosema. Mama, fanya hivyo hivyo, maana ndio Biblia inavyosema. Kujali, lazima tuwajali watu waliokuwa dhambini. Kama hatuwajali, maana yake tunawapoteza, tunawaacha wafe, hatuwajali. Paulina, fanya hivyo hivyo, maana ndivyo Biblia inavyosema. Abduli, fanya hivyo hivyo, maana ndivyo Biblia inavyosema na Yesu anavyosema. Kathleen, Imani, mama, mtumishi,
Amina baba.
Mwana Praise, fanya vivyo hivyo, maana ndivyo Biblia inavyosema. Kujali. Kwa hiyo kutokujali kwa wale Wayahudi wengine, kwa Myahudi mwenzao, kulikuwa kunahatarisha maisha ya yule mtu na alikuwa anaweza akafa kabisa. Lakini sikiza nikwambie, kama sasa kwenye maisha yetu, kama huyu mtu Msamaria, Biblia haisemi, lakini kama angekuwa ameokoka, maana yake huyu Msamaria kama angekuwa ameokoka. Yesu tu alitoa hii hadithi hapa akionyesha ile hali ya kujali na kuchukulia thamani kwa watu. Lakini sasa navuta picha tu, kama huyu Msamaria angekuwa ameokoka kwa hichi ambacho alikifanya, kama angerudi na kulipa gharama kwa huyu mtu kwenye ile nyumba ya wageni, halafu akamwambia habari za Yesu, huyu bwana lazima angeokoka. There is some time we don't have to talk a lot. Action. Mjali mtu. Jali hitaji lake. Siku unakuja kumwambia habari ya Yesu, kwa sababu anaona unachozungumza na unachoishi ni kile kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwajali, kuwahurumia na kuwahudumia waliopotea wanaotuzunguka. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mengine mtazidishiwa. Mathayo sura ya 3 mstari wa 33, Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa maana yake nini anatuonyesha? Kutafuta ufalme wake na haki yake, maana yake na mengine yote mtazidishiwa. Huyu jamaa alitoa. Lakini lazima tuamini kwamba katika ufalme mwingi unapotoa, unapojali, Mungu anazidisha kwako, anaongeza kwako. Unapomuonea wewe, unapowaonea wengine huruma, maana yake inapofika zamu yako Mungu anakuonea huruma wewe sana. Ndio maana watu wanaojitoa sana kwenye injili wanabarikiwa sana. Watu wanaotoa sana kwenye injili wanabarikiwa sana. Bro, kuna watu wamebarikiwa bwana kwenye injili. Sio wazuri kuwataja, lakini Mwakasege, japokuwa Pentekoste hapa hawamuelewagi yule mzee, lakini mimi namuelewa. Kwa sababu naamini ameokoka na amejazwa na Roho Mtakatifu. Angalia semina ambazo wanazifanya Mwakasege. Mpentekoste nani hapa anayejaza wale watu? Tumebaki criticize. Hivyo ndio vipaumbele vya makanisa ya Kipentekoste sasa hivi. Ku criticize tu watu.
Yule hajatokea kanisa la Kipentekoste, yule hajaenda chuo cha Biblia. Ndio tunavyosema. Yule hana theolojia nzuri, yule hana nini, lakini anaye Roho Mtakatifu. Wewe mwenye theolojia, wewe ulienda chuo cha Biblia, umekaa, huna mpango, hujali watu ambao wenye dhambi, unajiita mwinjilisti, nyumbani kwako hawakujui kama umeokoka, pale tu mtaani. Mwenzako unayesema hana theolojia nzuri, hana Bible school nzuri, sijui hajaenda kusoma, hawezi kuwa mwinjilisti, anaye Roho Mtakatifu na ameingia field kwa ajili ya kufanyia kazi, akiitisha mkutano watu 3,000, 4,000, 5,000 na wote wanaokoka. Wewe unayejiita Mpentekoste umekaa. Kanisa la sasa kipaumbele ni kuona udhaifu wa watu wengine na sio kuwasaidia. Yesu anatupa mfano. Ni bora wewe uwe Msamaria lakini uonyeshe wema kwa watu kuliko kujifanya Myahudi alafu na huwajali wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo jingine ni kutojua. Kutojua. Kuna watu wengine tu wanahitaji elimu. Kuna watu wengine wanahitaji tu elimu. Kuna watu wengine wanahitaji elimu. Kutokujua pia ni kizuizi cha kupeleka injili. Kupeleka injili. Kutojua. Kuna wengine hawajui tu. Ukiwajuza tu bro, wanafanya. Wafundishe tu watu. Mkumbushe mtu. Wengine wanajisahaulisha, wengine wanasahau, wengine hawajui. Lakini kuna kutokujua, kuna wengine hawajui. Ndio maana ni muhimu sana kuanza kuambia watu mapema sana kwa habari hii, kujenga msingi. Kwa kizuizi kingine ni watu kutokujua. Kuweka fundisho vizuri la huduma tano na huu wito, agizo kuu la Mathayo 28, kitabu cha Marko sura ya 16 na Matendo ya Mitume 1:8. Haya maandiko haya lazima tuwaambie watu wajue kwamba hili agizo sio la mtume, sio la nabii, sio la mchungaji, sio la mwinjilisti. Hili agizo ni la kwako. Kwa hiyo fundisho lazima tuwaambie watu. Kuna wengine hawajui tu, ukimjuza vizuri anafahamu. Alafu ukishamjuza alikuwa ajui amejua, msaidie kufanya. Kwa mara ya kwanza inakuwa ngumu sana. Mimi kwa mara ya kwanza kwenda kushuhudia, haikuwa kazi nyepesi. Haikuwa kazi nyepesi kwa sababu sijawahi kufanya. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilisaidiwa, nilikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya nini? Wananisaidia. Nilikuwa naulizwa maswali magumu ambayo siwezi kujibu. Nabaki na ngatangata tu, lakini kwa sababu palikuwepo kuna watu ambao nilikuwa sijui, wakanifanya nimejua na nimeanza kufanyia kazi, lakini hawakuniacha. Walinisaidia katika kutekeleza hilo jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuto kujua ni kizuizi cha injili. Kwa nifanye tu summary kidogo. Leo nimezungumza mambo mengi sana. Yaani kama mtu ulikuwa unanisikiliza, nimeigusa injili yenyewe. In fact, nimeigusa injili yenyewe kama ulikuwa unanifuatilia. Injili hasa ni nini? Alafu nimegusa vipaumbele vya kanisa la kwanza katika injili ilikuwa ni nini? Alafu nimegusa vizuizi vinavyozuia kuenea kwa injili. Lakini pia namna ya kufanya nini? Ya kuepukana navyo ama kuviondosha hivyo vizuizi. Kwa kuna mambo mengine nilikuwa na flow tu hapa. Nilikuwa na flow tu hapa. Kama ulikuwa unanisikiliza utakuwa ulikuwa umepata. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwapende watu wengine. Tuwajali watu wengine. Injili sio bra bra tu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa uwezo wa Mungu hauna limit. Uwezo wa Mungu hauna limit. Na injili ni moja tu ya Yesu Kristo, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kitabu cha Biblia imegawanyika katika sehemu kuu mbili tu. Cha kwanza ni uumbaji, halafu uumbaji na anguko la mwanadamu, Alafu baada ya hapo kuanzia anguko la mwanadamu kwenda huko kote mpaka kitabu cha Ufunuo ni habari za Yesu na ukombozi. Yaani unapozungumza habari za Yesu maana yake tunazungumzia habari za ukombozi. Kwa hiyo Biblia nzima unapoisoma usiwe na mentality kwamba yani hichi kitabu wala ni wewe tu. Biblia nzima habari yake ni Yesu. Biblia nzima habari yake ni Yesu. Kichwa na kiini cha Biblia nzima ni Yesu. Kimegawanyika katika makundi mawili. Ya kwanza uumbaji na anguko la mwanadamu. Kipengele cha pili ni wokovu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni habari za ukombozi wa mwanadamu. Full stop wanasema wengine. Na kuanzia sura ya 3 kurudi mpaka sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, uumbaji, anguko la mwanadamu. Biblia imeisha. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo mentality unajua tu nikifunua kuanzia Mwanzo sura ya 4, maana yake huku unaanza kusoma habari ya harakati za ukombozi ulivyokuwa unaenda katika vitendo, maana katika ulimwengu wa roho ulikuwa tayari ushatendeka. Unajua kabisa nikisoma kuanzia Mwanzo 3 mpaka huku 1 na hapa naenda kuangalia habari ya uumbaji na anguko la mwanadamu. Kwa hiyo nimezungumza hayo mambo yote leo, nimeigusa injili kidogo na vipaumbele vya kanisa la kwanza walipokuwa wanahubiri injili. Tunataka kuona miujiza na ishara na kuona watu wengi wanaokoka ndani ya kanisa. Fundisho, ushirika, wapende watu, wajali watu, waonee huruma watu. Usiseme tu maneno. Injili so kusema tu Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, alafu unaondoka, humpendi huyo mtu, kesho umemsengenya uliokuwa unamhubiria. Hapana. Mwambie habari za Yesu, msaidie kukua katika Yesu, msaidie kuelewa neno la Mungu, msaidie ajue. Na hii tukifanya vizuri hapa kwenye shida za watu, mtu hana chakula, umeenda kumhubiria, usipeleke tu injili yako. Kuna watu wanaendaga wanasemaga mimi sijatumwa kuleta hela. Aliyosema umeenda kuleta hela ni nani? Hatusemi kwamba tunapoenda kuhubiri injili tunapeleka hela, hapana. Lakini Yesu kama mfano wetu katika injili yake aliwahudumia watu kiroho, lakini aliwahudumia watu kimwili.
Yes.
Come on.
Yes.
Sasa hakujilazimisha asiyokuwa na uwezo nao, alikuwa anaweza yote, lakini katika sehemu ambayo alikuwa anaweza kufanya alifanya. Walipokuwa na njaa aliwalisha watu 5,000. Hakuwa na chakula wakati ule, lakini alijua hapa kuna hitaji la kimwili kabisa, alifanya. Sehemu unaona kuna hitaji la kiroho, mtu anatakiwa kuponywa, walifanya nini? Waliponywa. Kuna sehemu ambayo walihitaji msaada wa kinywaji kwenye Kana, harusi ya Kana, alikuwepo pale kama msaada akisaidia kwenye harusi ili kinywaji kifanye nini?
Okay, patikana. Pombe. No, divai.
Kwa hiyo injili sio maneno tu ambayo tunayasema. Imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa.